Nataka tukazungumzie Holy Communion kama nuru kwenye eneo lako.
The Holy Communion as light in my life.
Meza ya Bwana kama nuru kwenye eneo lako.
The Lord's table as light in your life.
Meza ya Bwana
The Lord's table
kama nuru kwenye eneo lako.
as light in your life.
Sasa kabla hatujaenda kushiriki meza, nitakupatia taarifa,
I will give you an information before we partake,
kwa sababu kinachobadilisha mambo ni taarifa.
because what changes things is information.
Ndio maana kuna msemo unaosemaga
That's why there's a saying that says,
information transforms.
maarifa hubadilisha.
So there is no transformation without information.
Hakuna mabadiliko bila taarifa.
So each time you are informed, you are transformed.
Kila mara unapopokea taarifa unabadilishwa.
Kwa hiyo hata kama muda wetu ni mdogo,
Even if our time is little,
nataka tutumie muda kidogo kwenye neno.
we shall use this time in the Word.
Kama taarifa ina nguvu kiasi hicho,
If information is that powerful,
then naomba sikio lako kwa muda kidogo.
then I want your concentration for a little time.
Mhubiri 11:7,
Ecclesiastes 11:7 is very beautiful.
andiko tamu sana. Mhubiri 11:7 anasema kweli ni tamu.
Ecclesiastes 11:7. It says that truth is sweet.
Kweli ni tamu.
Truth is sweet.
Tena ni jambo la kupendeza macho kutazama jua.
And it's something beautiful to look at the sun.
Anasema kweli nuru ni tamu.
It is true that light is sweet.
Nuru ni tamu.
Light is sweet.
Si uongo, anasema nuru ni tamu.
It says that light is sweet.
Alafu tena ni jambo la kupendeza macho kutazama jua.
And again, it's something beautiful to look at the sun.
Nini ambacho Mungu anazungumzia hapo?
What is God talking about here?
Neno la Mungu ni nuru.
The word of God is light.
Neno la Mungu ni nini? Ni nuru.
It's light.
Neno la Mungu ni nuru.
The word of God is light.
Neno la Mungu ni nuru.
The word of God is light.
Zaburi 119, alafu nitarudi tena hapo. Zaburi 119 mstari wa 105.
Psalms 119, 105.
Zaburi 119 mstari wa 105.
Psalms 119, 105.
Zaburi 119 mstari wa 105.
Psalms 119, 105.
Neno lako ni taa ya miguu yangu
Your word is a light unto my
na mwanga, na mwanga.
and a light.
Kwa hiyo kwenye Mhubiri tunachokiona kwenye Mhubiri, tukiachana sasa na hii Zaburi 119 105, kwamba neno lake ni mwanga, neno lake ni nuru, ni taa.
What we see in Ecclesiastes, that his word is light.
Tukirudi sasa kwenye andiko letu,
If we go back to this scripture, the revelation of the word
ufunuo wa neno ni mtamu.
is sweet.
Ufunuo wa neno ni mtamu.
The revelation of the word is so sweet.
Na kama sukari ina uwezo wa kufanya maji kuwa na testi nzuri,
If sugar can bring taste onto water,
maana yake neno la Mungu lina uwezo wa kufanya maisha ya mtu kuwa na ladha.
it means that the word of God has the ability to make someone's life tasteful.
Kwa sababu Biblia inasema nuru ni tamu.
Because the Bible says that light is sweet.
Na tumeshathibitisha kwamba neno la Mungu ndiyo nuru.
And we've already seen that the word of God is light.
Kwa lugha nyingine Mungu anasema hivi, neno ni tamu.
In other words, God is saying that the word is sweet.
Kama neno ni tamu, then neno la Mungu lina uwezo wa kufanya maisha yako kuwa na ladha, kuwa na taste.
Word is sweet. The word of God has the ability to make your life to have taste, To kuwa na ladha.
Neno la Mungu ambalo ni tamu, linaweza kuyafanya maisha yako kuwa matamu.
The word of God, which is sweet, can make your life to be sweet.
Neno la Mungu ambalo ni tamu, lina uwezo wa kufanya maisha yako kuwa matamu.
The word of God, which is sweet, has the ability to make your life to be sweet.
Kwa hiyo maisha machungu hubadilishwa kwa neno.
So a tasteless life can be changed by the word.
Maisha machungu hubadilishwa kwa neno.
A bitter life can be changed by the word.
Kwa sababu anasema kweli nuru ni tamu.
Because it says that it is true that
Kweli kabisa nuru ni tamu.
Light is sweet.
Na nuru inayozungumziwa ni neno la Mungu.
The light spoken about here is the word of God.
Tumeshathibitisha na ile Zaburi kwamba kinachozungumziwa kwenye nuru ni neno.
We've already seen in Psalms That the light is the word.
So kila unapofundishwa, maisha yako yanapewa maana.
Each time you are taught, Your life is given meaning.
Kila unapofundishwa ufunuo wa neno, maisha yako yanapewa maana.
Each time you are taught the revelation of the word, your life Is given a meaning.
Kwa hiyo uzuri wa maisha, uzuri wa maisha hutokana na mafundisho ya ufunuo wa neno.
So the beauty of life, the beauty of life is a result of the teachings Of the revelation of the word.
No, I mean, uzuri wa maisha hutokana,
The beauty of life is an outcome.
Uzuri wa maisha hutokana na mafundisho ya ufunuo wa neno.
The beauty of life is an outcome of the teachings of the revelation Of the word.
Na nilisema juzi, neno la Mungu liko katika dimensions, katika viwango.
And I said the other day that the word of God Is in dimensions.
So haitoshi kusema una neno la Mungu.
It's not enough to say I have the word of God.
Una neno la Mungu ndio, lakini ni degree, ni level, ni dimension, ni kiwango gani cha neno?
It's true you may have the word of God, But it's at which degree of the word.
So kuna level ya neno inafanya maisha ya mtu kuwa matamu.
So there are levels of the word That makes one's life to be sweet.
Kuna level ya neno,
There's a dimension of the word.
kuna kiwango cha neno ambacho kinafanya maisha ya mtu kuwa matamu, Kwa sababu anasema kweli nuru ni tamu.
There's a level of the word that makes one's life to be sweet. Because he says it is true that light is sweet.
So ndani ya neno la Mungu kuna utamu.
So in the word of God There is sweetness.
Ndani ya neno la Mungu kuna utamu, Lakini nataka roho ya ufunuo kuaccess huo utamu.
In the word of God there is sweetness. But it takes the spirit of revelation Kufikia that sweetness.
Inataka roho ya ufunuo kugusana na kuona huo utamu ulioko kwenye neno la Mungu.
It takes the spirit of revelation To touch and to see the sweetness in the word of God.
So kama inataka roho ya ufunuo kukutana na huo utamu ulioko kwenye neno la Mungu,
So if it takes the spirit of revelation to meet the sweetness in the word of God,
maana yake kila unapofundishwa,
it means that each time you are taught,
maana yake maisha yako yameongezewa ladha.
Your life has been made more tasteful.
Kila unapofundishwa, kuna uzuri unaongezeka kwenye maisha yako.
Each time you are taught, There's a beauty added on your life.
Kila unapofundishwa, kuna uzuri unaoongezwa kwenye maisha yako.
Each time you are taught, There's a beauty added on your life.
Kwa hiyo dawa ya maisha machungu
So the medicine to a bitter life is the word.
ni neno, Kwa sababu neno si kama lina utamu, lakini neno la Mungu ni tamu.
It's not that it is like it is sweet, but it is sweet.
Kwa hiyo maisha yasiyofaa,
So the life that is not good,
dawa yake ni neno.
Its medicine is the word.
Maisha yasiyo na sura,
A life that is shapeless, Its medicine is the word.
dawa yake ni neno. Maisha ambayo ni shapeless, yasiyo na mwonekano,
A life that is shapeless, Its medicine is the word.
dawa yake ni neno. Kwa hiyo jioni ya leo nataka nikukumbushe kwamba neno la Mungu is the only remedy
This evening I want to remind you that the word of God ni dawa pekee which we have.
ambayo tulionayo, Kwa sababu nuru ni tamu.
Because light is sweet.
Maana yake kiwango chako cha kuangaza,
The level of you shining,
kiwango chako cha kushine
your level ya kuangaza in life
kwenye maisha kitaamuliwa na kiwango cha ufunuo wa neno ulionao.
Will be determined by the level of the revelation of the word that you have.
Kiwango chako cha kushine kwenye maisha,
The level of which unaangaza in life,
kiwango chako cha kuangaza kwenye maisha
the level of you shining in life
kitaamuliwa na kiwango cha ufunuo wa neno ulionao.
Will be determined by the level of revelation that you have.
Kweli nuru ni tamu.
It is true that light is sweet.
Kwa hiyo utamu wa maisha uko kwenye neno la Mungu.
Sweetness of life Is found in the word of God.
Uzuri wa maisha, ladha ya maisha imefichwa kwenye neno.
The beauty of life, the taste of life Is hidden in the word.
So kila unapofundishwa, nuru inaingia ndani yako.
Each time you are taught, Light enters inside of you.
Kila unapofundishwa, nuru inaachiliwa kwenye maisha yako.
Each time you are taught, Light is released on your life.
Kila unapofundishwa, nuru inaingizwa ndani yako.
Each time you are taught, Light enters in your life.
Kila unapopatiwa ufunuo wa neno,
Each time you are given the revelation of the word, You've been given light.
umepatiwa nuru. Kila unapopatiwa ufunuo wa neno,
Each time you are given the revelation of the word,
umepatiwa nuru.
You've been given light.
Kila unapopatiwa ufunuo wa neno,
Each time you are given the revelation of the word, You've been given light.
umepatiwa nuru. Kwa hiyo njia rahisi sana ya kushinda giza, Njia rahisi sana ya kushinda giza ni ufunuo wa neno.
So it's very easy to conquer darkness. An easy way to conquer darkness Is the revelation of the word.
So kila ninapokufundisha,
Each time that I teach you,
kuna giza linakimbia kwenye maisha yako.
There's darkness running from you.
Ndio maana Biblia inasema wenye haki watafunguliwa kwa maarifa.
That's why the Bible says the righteous shall be set free through knowledge.
Nafikiri ni Mithali 11:9.
I think it's Proverbs 11:9.
Mithali 11:9 anasema mwenye haki atapona kwa maarifa.
Proverbs 11:9. It says that the righteous shall be made whole through information.
Bali wenye haki watapona kwa maarifa.
The righteous shall be made whole through information.
Wenye haki maana yake wenye Yesu.
The righteous one is the one that has Jesus.
Kumbe mara baada ya kuokoka wewe,
It means once you became born again,
mbingu inakuita haki.
The heaven calls you righteous.
Sisi tunaweza tukakutenga.
We may set you aside.
Mchungaji wako anaweza akakutenga, akakwambia ukae nyuma ya kanisa, wanaweza wakakwambia usishiriki meza ya Bwana.
Your pastor may set you aside to tell you to sit at the back of the church. They may tell you not to partake the Lord's table.
Yote hayo ni dini.
All of that is religion.
Lakini kila aliyeokoka Mungu anamuita mwenye haki.
But each one that is born again is called righteous.
Kwa sababu haki ni mtu ambaye ni Yesu Kristo.
Because righteousness is someone who is Jesus Christ.
So kila mwenye Kristo ana haki.
So each one that has Jesus is righteous.
Sasa Mungu anasema bali wenye Kristo au waliookoka watapona kwa maarifa.
The Bible says that whoever has Christ will be whole, made whole through information.
Maana yake baada ya kuokoka,
It means once you became born again,
rasilimali ambayo unapaswa kuiwinda
the treasure that you have to take care of is information.
ni maarifa. Mara baada ya kuokoka,
Each time when you got born again,
lulu ambayo unapaswa kuisaka
the pearl that you have to look for is information.
ni maarifa. Kwa sababu the moment uliokoka, uliingizwa kwenye ufalme ambao kila kitu kina happen kwa ufahamu.
Once you became born again, you went into a kingdom in which everything happens through information.
Kila kitu kinatokea kwa maarifa.
Everything happens through information.
Siku uliokoka, uliingizwa kwenye nchi ambayo oxygen yake ni ufahamu, understanding.
The day you became born again, you went in a country in which its oxygen is information.
Maana yake hautaweza kusurvive kwenye ufalme bila maarifa.
You cannot survive in the kingdom without information.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho unapaswa kufukuzia mara baada ya kuokoka
The only thing you have to seek after being born again is the information of revelation.
ni ufahamu wa ufalme. Kwa sababu utapona kwa maarifa.
Because you shall be healed by information.
Maana yake maarifa huponyesha.
Information heals.
Kama maarifa huwa yanaponyesha, then saa ya mafundisho ni saa ya uponyaji.
If information heals, it means the time of teaching is the time of healing.
Kwa sababu anasema wenye haki watapona kwa maarifa.
Because it says the righteous should be made whole through information.
Maana yake saa ya mafundisho ni saa ya uponyaji.
The time of teaching is the time of healing.
Kwa hiyo tusifikiri tu ni kwa maombi vitu vinatokea.
Let's not only think that it's only through prayer things happen.
Lakini mambo mengi hutokea kwa maarifa ya neno la Mungu.
But many things happen through the information of the Word of God.
Nilisema ukisoma Injili ya Yesu
When you read the Gospel of Christ,
utashtuka sana.
you'll be amazed.
Na najua nikisema hivi itakushangaza.
And if I say this, you'll be surprised.
Lakini Yesu alifundisha kuliko kuponyesha.
But Jesus taught more than that he healed.
Ukisoma mahali ambako Yesu aliombea
If you look at where Jesus prayed
na mahali ambako Yesu aliponyesha, si mara nyingi kama neno he taught, alifundisha, akafundisha, akafundisha, akafundisha.
and where he healed, it's not as many as when he taught.
Kwa hiyo Yesu alifundisha zaidi kuliko kuponyesha,
Jesus taught more than he healed.
kwa sababu kuna uponyaji utokanao na maarifa.
Because there's healing that's an outcome of information.
Yesu alifundisha zaidi ya kuhubiri.
Jesus taught more than preaching.
Ni mara chache sana kwenye Injili utaona neno he preached.
It's a few times in the gospel you'll see the word alihubiri.
Lakini mara mingi sana akafundisha, akafundisha zimejaa.
But many times you'll see that he taught, he taught, he taught.
Hii ni kwa sababu kuna tofauti kati ya kuhubiri na kufundisha.
Because there's a difference between teaching and preaching.
Nilisema kuhubiri ni kuhamasisha, ni kuproclaim, ni kutangaza.
Preaching is proclaiming.
Sasa ma preaching ni kuproclaim,
If preaching ni kutangaza,
teaching ni kuinstruct.
Teaching ni kuelekeza.
Kama unamfundisha kuendesha gari,
If you teach someone to drive a car,
ukamwambia kamata funguo, washa washa washa, alafu unashangilia, utamuinstruct.
you tell him, take the key, start the car.
You will instruct him.
utamwelekeza.
You will instruct him.
Kwa hiyo ni kwenye mafundisho pekee unavikwa uweza wa kuweza.
It's only through teaching you are given the ability to be able.
So mafundisho huwezesha.
So teachings give you ability.
Kama mafundisho huwa yana empower,
If teachings inawezesha,
mafundisho huwa yanawezesha.
if teachings empower,
Ndio maana asiyejua kuendesha gari anafundishwa,
that's why who doesn't know to drive a car is taught.
asiyejua kupika anafundishwa.
You are taught to cook.
Kwa hiyo kufundishwa ni kwa muhimu kuliko unavyodhani.
So teaching is more important than you may think.
So nuru ambayo ni tamu huingizwa ndani yetu kwa ufahamu.
So light, which is sweet, penetrates in us through understanding.
Kila unaposikiliza mafundisho kuna pingu zinakatika automatic.
Each time you hear teachings, there are chains that are broken automatically.
Unapopata kitu kipya afu unaanza kukireason, kukitafakari, kuna giza linakimbia kirahisi sana.
When you get something new and you start reasoning it, there's darkness that flees very easily.
So maarifa ni moja ya silaha kwenye vita vya kiroho.
Information is one of the weapons in spiritual warfare.
Maarifa ni moja ya silaha kwenye vita vya kiroho.
Information is one of the weapons in spiritual warfare.
Kama maarifa ni moja ya silaha kwenye vita vya kiroho,
If information is one of the weapons in spiritual warfare, someone who has the knowledge of the word of God,
mtu mwenye ufahamu wa neno unaweza ukafikiri ni mpuuziaji,
you may think that it's just easy.
unaweza ukafikiri ni mtu asiyependa kukemea.
You think it's someone who doesn't want to be rebuked.
Lakini kuna watu wanao dominate kwa maarifa.
But there are people who dominate with information.
Kuna watu wanaotawala kwa maarifa.
There are people who dominate with information.
Kuna watu wanaomnyamazisha shetani kwa maarifa.
There are people who silence Satan with information.
Na maarifa ninayozungumzia hapa sio ujuaji.
And the information I'm talking about is not know it all.
Nazungumzia ufunuo wa neno.
I'm talking of the revelation of the word.
Nazungumzia ufunuo wa neno.
The revelation of the word.
Nazungumzia ufunuo wa neno.
The revelation of the word.
So ufunuo wa neno ni mafundisho ya kina
So the revelation of the word is in-depth teaching of the word of God.
ya neno la Mungu. Ufunuo sio kuona malaika anapepea, sio kuona radi kwenye ulimwengu wa roho.
The revelation is not seeing angels around. It's not seeing a thunder in the spiritual realm.
Ufunuo ninaozungumzia hapa sio kusikia sauti zinalia kwenye ulimwengu wa roho.
The revelation I'm talking about is not hearing voices in spiritual realm.
Hapa specifically ufunuo ninamaanisha
What I mean here by revelation
kugundua kitu kipya kwenye neno la Mungu,
is to see something new in the Word of God.
kufundishwa kitu kipya kwenye maisha yako.
Is to be taught something new in your life.
Ufunuo ninaozungumzia hapa ni ufahamu wa kina wa neno la Mungu.
The revelation I'm talking about here is in-depth knowledge of the Word of God.
Kwenye Luka 11:52,
In Luke 11:52.
Luka 11:52, Yesu anazungumza, anasema ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa.
Luke 11:52. Jesus speaks. He says, "Oh to you, legal people."
Ufunguo sio wa chumba, ufunguo sio wa gari, ufunguo si wa room. Anasema ufunguo wa maarifa.
He's talking of the key of information.
Huyu ni Yesu anazungumza.
This is Jesus speaking.
Yesu anaita maarifa ufunguo.
He calls information a key.
Kitu ambacho nataka tukielewe leo,
What I want us to understand today,
maarifa ama ufunuo wa neno,
information or revelation of the word,
maarifa au ufunuo wa neno, maarifa ni master key.
information or the revelation of the word of God, information is a master key.
Maarifa ni master key.
Information is a master key.
Maana yake na master key hii maarifa, hakuna mlango ambao hautafungua.
It means with the master key, which is information, there's no door you'll not be able to open.
Niliwahi kuwakuta watu mlimani
I once found people in the mountain,
hapo chini,
somewhere.
walikuwa wanafanya maombi wakiwa na mtumishi wao.
They were praying, and they had the servant of God with them.
Nafikiri walikuwa ni kama siku ya 4
I think it was the fourth day.
walikuwa wanaomba Roho Mtakatifu, yani Mungu atupe Roho Mtakatifu.
They were asking God to give them the Holy Spirit.
Kwa hiyo wakati nimekaa nikasikia anawaeleza.
I sat and I heard that man of God talking to them.
Akamwambia, akawa anatumia andiko lile la kwenye Matendo ya Mitume, Mungu aliwaambia subirini Yerusalemu mpaka atakapokuja.
He was using the scripture where the disciples sat together.
Akawaambia walipokuwa wanasubiri, maana yake walikuwa wanaendelea kujitakasa, walikuwa wanaendelea kujiosha, wanaendelea kujitakasa ili Roho aje.
They were waiting, they were sanctifying themselves for the Spirit to come.
Ni kama ina sound vizuri sana, lakini that is a very good rubbish.
In the ear it sounded so well. Lakini ni ujinga wa kupitiliza.
Nikaja kugundua hatuwezi tukapokea chochote kwa Mungu bila maarifa.
And I realized we cannot receive anything from God without information.
You can imagine watu wako mlimani 3-4 days wanataka wapewe Roho Mtakatifu.
Unaweza ukafikiri people in the mountain, they want to be given the Holy Spirit.
Nikajaribu kutulia, nikaona hapana, nikaingilia nikamwambia samahani.
I had to interrupt them.
Naweza kusema kitu?
Can I say something?
Nikasema poor fellow, good morning.
I just greeted them.
Nikawaambia hivi, kabla ya kuomba, hebu hiki mnachokitaka, kwani ufahamu na maarifa neno linasemaje?
I told them, before you pray, what you're asking for, What does the word of God say?
Nikawaambia hakuna andiko hata moja
I told them there is no scripture
linalosema tutafute wala tuombe Roho Mtakatifu.
that says we should look for or ask.
Ila niliwapa maandiko zaidi ya 8 yanayosema pokeeni, pokeeni, pokeeni.
But I gave them more than 8 scriptures that says receive the Holy Spirit.
Waliosubiri ni wale waliokuwa Yerusalemu.
The ones who waited were the ones in Jerusalem.
Sisi hatuko Yerusalemu, tuko Tanzania.
We are not in Jerusalem, we are in Tanzania.
Na Roho Mtakatifu alipokuja siku ile hajawahi kurudi.
And when the Holy Spirit came,
Kwa hiyo leo hatuna jukumu la kupokea, la kuomba.
He's still there.
Leo tuna jukumu la kupokea tu.
All we do today is to receive.
Mmoja akasema, mtumishi unarahisisha sana, unarahisisha sana.
One disagreed with me.
Mmoja akawa ananyosha mkono akamwambia, unataka kusemaje sister? Akasema, okay, vipi utakaso?
What about sanctification?
Nikamwambia ukishajitakasa ili upewe Roho Mtakatifu, hiyo sio zawadi tena.
I said, when you sanctify yourself to be given the Holy Spirit,
Kwa sababu maandiko niliyowapatia yanasema Roho Mtakatifu ni zawadi.
it's not a gift. It says that the Holy Spirit
Ukishajitakasa ili upewe, hiyo sio zawadi tena.
is not a gift anymore.
Kwa hiyo na uwezo ukaishi kitakatifu bila Roho Mtakatifu.
You cannot live a holy life without the Holy Spirit.
Kwa hiyo anayepaswa kumpokea Roho Mtakatifu si mtu mtakatifu.
Who needs the Holy Spirit is not.
Kwa sababu kama wewe ni mtakatifu then umuhitaji yeye akusaidie.
If you're holy, you don't need his help.
So nikawapa maarifa kidogo.
I gave them some information.
Na mtumishi wao akajaribu kuona kama hii sio sahihi.
And their servant tried to disagree.
Lakini kuna mama mmoja akawa kama vile ananielewa.
But there's a lady who understood me.
Nikamwambia leo ni siku ya ngapi mko hapa mnatafuta Roho Mtakatifu? Akasema ni siku ya 4.
They said it's the fourth day we're here.
Nikasema aliyenielewa weka mkono juu.
I said, whoever understood me, raise your hand.
Mama mmoja akasmile akaweka mkono juu.
There's a lady who rose her hand.
Sema Roho Mtakatifu nimeelewa.
I told her, tell the Holy Spirit I understood.
Naye akasema Roho Mtakatifu nimeelewa.
And she repeated.
Nikamwambia sema nisamee kwa kuwa mjinga kwa siku zote 4.
I told her, Holy Spirit, forgive me.
Nisamee kwa kuwa mjinga siku zote 4.
And she repeated.
Wale wengine wanaangalia.
And the others were looking.
Nikasema sasa ninapokea.
I told her, say now that I receive.
Akasema sasa ninapokea.
And she repeated.
Sema sasa nampokea Roho Mtakatifu.
Say now I receive the Holy Spirit.
Akasema sasa ninampokea Roho. Akaanza kunena, akaanza kunena it's.
And she started speaking in tongues.
Then nikahitimisha kwa kusema maarifa hurahisisha maisha.
And I concluded by saying, information makes life easy.
Maarifa hurahisisha maisha.
Information makes life easy.
Walibaki wengine pale
Others remained there.
wakisema Bwana achilia, Bwana achilia, Bwana achilia.
They were still asking for the Holy Spirit.
Unajua kuna watu wanaomba kama vile wanampiga Mungu tero.
It's like they're joking with God.
Achilia, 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 achilia. No, Mungu alishatoa Roho Mtakatifu na hategemei kumpa mtu yeyote Roho Mtakatifu.
God already gave the Holy Spirit. And he doesn't expect to give anyone the Holy Spirit.
Ila anategemea wewe umpokee.
He just expects you to receive.
Na inaitwa zawadi.
And it's called a gift.
Tukishaanza kuconsider maisha yako, hiyo sio zawadi tena, sio gift, ni reward.
If we start considering your life, it's not a gift anymore. Ni tozo.
Kwa hiyo hatukai tukiangalia, umeomba muda gani, umejiandaa nini?
We don't look at how you're ready.
Tunapokea.
We just receive.
Sasa nikaja kugundua shida yetu kubwa si tu neno, lakini kuna aina ya neno hatuna.
I came to realize the biggest problem we have is not only the word, but it's the type of word we lack.
Kuna aina ya neno hatuna.
There's a type of word we lack.
Tumejaa maandiko, lakini maandiko haya tunavyotumia ni vibaya.
We are full of scripture, but we use them wrongly.
Na kinachobadilisha maisha ya mtu sio maandiko.
And what changes someone's life is not scripture.
Kinachobadilisha maisha ya mtu ni ufunuo wa maandiko.
It is the revelation of those scriptures.
Kinachobadilisha maisha ya mtu sio maandiko.
What changes one's life is not scriptures.
Tena maandiko yanaua.
And again, scriptures kill.
Kinachobadilisha maisha ya mtu ni ufunuo wa neno.
What changes one's life is the revelation of the word.
Mtumishi mmoja alinisikiliza, nafikiri tulikuwa tunafundishana sijui ni Jumamosi moja, Jumamosi ile iliyopita nilikuwa nafundisha juu ya haki.
There's someone who heard. I was talking about righteousness.
Akaniambia nilikuwa nafuatilia YouTube
He said that he was following through YouTube.
na utumishi wangu na theolojia yangu sijawahi kukijua hichi kitu.
And all my theology, I didn't know this.
Ninaomba nilete flash mniwekee, nikawekee washirika wangu tusikilize kanisani.
Please, I want you to put for me in the flash so that we can hear in church.
Nikaja kugundua tumefundishwa sana, lakini tumefundishwa nini?
I came to realize we're taught a lot, But what have we been taught?
Tuna neno sana, lakini neno la aina gani?
We have a lot of the word of God, but what type of the word?
Nikaja kugundua kwa nini Waebrania 6:5 iliandikwa.
I came to realize. How come Hebrews 6:5 was written?
Kwa nini Waebrania 6:5 iliandikwa?
Why was Hebrews 6:5 written?
Waebrania 6:5 anasema na kulionja neno zuri la Mungu.
Hebrews 6:5. It says, now tasting the word of God.
So kuna neno la Mungu, alafu kuna neno zuri la Mungu.
So there is the word of God. But again, there's a word of God that's beautiful.
So tuna neno, lakini kuna neno na kuna neno zuri la Mungu.
We may have the word. But there's a word, but the beautiful word.
Mimi maombi yangu ni haya: Mungu asitupe tu neno lake, asitupe tu neno lake, lakini atupe neno zuri.
My prayer is this. God not only to give us his word, not only his word, but may give us a good word.
Atupe neno zuri.
A good word.
Kwa sababu neno zuri linatengeneza Mkristo mzuri.
Because a good word makes a good Christian.
Neno zuri litasababisha maisha mazuri.
A good word will cause a good life.
Tafsiri nyingine ni hii: uko jinsi ulivyo kwa sababu ya aina ya neno ulilo nalo.
Another interpretation is this. You are the way you are because of the word you have.
Huwezi ukawa tofauti na neno ulilopatiwa.
You cannot be different from the word that you've been given.
Ndio maana Yesu alisema uwe makini sana na kile unachokisikia,
That's why Jesus said, be careful with what you hear.
kwa sababu ukisikizishwa rubbish maisha yako yatakuwa rubbish.
Because if you hear rubbish, your life will be rubbish.
Ukisikizishwa positive maisha yako yatakuwa positive.
If you hear positive, you'll be positive.
Ukisikizishwa negative maisha yako yatakuwa negative.
If you hear negative, your life will be negative.
Kwa hiyo hauwezi ukawa tofauti na aina ya mafundisho ulio nayo.
You cannot be different from the teachings that you have.
Kwa hiyo mafundisho imara yana produce, yanazaa watu imara.
So a firm teaching produces firm people.
Ndio maana baada ya Paulo kufundisha akawaambia, kwa nini kuyarudia manyonge
That's why after Paul taught, he told them, why do you repeat?
wali nimewafundisha vitu ambavyo ni superior?
Why do you go back when I've taught you something superior?
So kinachoweza kucorrupt maisha yetu ni mafundisho.
What can corrupt our life is teaching.
Kinachoweza kucorrupt maisha yetu ni mafundisho.
What can corrupt our lives is teachings.
Unaweza ukasoma theolojia ukawa na PhD,
You may have a PhD in theology,
lakini kama hauna ufunuo wa neno, bado maisha yako yatabadilika.
but if you lack the revelation of the word, your life will still not change.
So what makes the difference ni ufunuo wa neno.
Kinacholeta utofauti is the revelation of the word.
Yule towashi aliyetoka hapa kwenda kuhiji Yerusalemu, ni hadi Filipo alipokutana naye hakuweza kuelewa.
That those who went to Jerusalem is until Philip met him, he couldn't understand.
So maana yake lazima Mungu amuweke mtu mbele yako ili akufunulie pale pale ambako umekuwa ukisoma muda mrefu kama towashi.
So God has to place someone before you to reveal unto you where you've been reading.
Pale pale kuna siri imejificha.
There is a secret in what you are reading.
So Filipo aliposogelea kwenye gari ya lile mhasibu ile towashi,
When Philip went to that person, he excused himself.
Filipo akamwambia, sorry sir, unaelewa unachokisoma?
He asked him, do you understand what you're reading?
Jamaa akasema, mimi sielewi, nawezaje kuelewa bila kumpata mtu wa kunifafanulia?
He said, no, I don't understand. How can I understand?
Then Filipo akaanza kunyumbua lile andiko.
Philip started teaching him.
Yule towashi akasema,
And now then,
kumbe ni namna hii, basi naomba nipokee wokovu.
he said it this way. So I want to receive salvation.
Akaambiwa pia kuna maji. Akasema kama kuna maji naomba pia nipate ubatizo.
So he also wanted to be baptized.
Maana yake tunamiliki kwa maarifa.
We possess with information.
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 Na hatuwezi tukafaidi kila ambacho Kristo alikifanya msalabani bila ufahamu.
We cannot profit that which Christ did on the cross. Without knowledge,
Tutateseka kama watu wa Agano la Kale.
we struggle as the Old Testament.
Wakati watu wa Agano la Kale walitamani wawepo kwenye Agano Jipya.
In the Old Testament, they desire to be in the New Testament.
Last time nilikutana na mtu
The other time I met someone,
akaniambia, nisaidie, nawezaje kumrudisha Roho Mtakatifu ndani yangu?
he said, how can I bring back the Holy Spirit in my life?
Akanitajia mambo matano ambayo ameyafanya.
He mentioned 5 things he did.
Kwa hiyo akaniambia, I'm sure kwa mafundisho tunayopatiwa, I'm sure the Holy Spirit has departed.
He said, with what I've been receiving, I'm sure Holy Spirit ameshaondoka.
Nikagundua kanisa halijafundishwa.
I realized that the church has not taught.
Kuna shida bado.
There's still a problem.
Na tusipopata ufunuo wa neno, yani bila ufahamu maisha yatakuwa magumu sana.
And if we don't get the revelation of the word, without knowledge, life will be so hard.
Bila ufahamu wa neno maisha yatakuwa magumu sana.
Without knowledge of the word of God, life will be so hard.
Bila ufahamu maisha yatakuwa magumu sana.
Without knowledge, life will be very difficult.
Ndio maana kwenye Yeremia sura ile ya 5 na mstari wa 15, Yeremia 5:15,
That's why in Jeremiah chapter 5 and 15, Jeremiah 5:15,
Yeremia 3:15,
Jeremiah 3:15,
Yeremia sura ile ya 3,
Jeremiah 3,
3:15, Yeremia sura ile ya 3
verse 15.
Jeremiah chapter 3 and verse 15.
na mstari wa 15. Kwenye hili andiko Biblia inasisitiza kuhusu maarifa na ufahamu.
In that scripture, the Bible emphasizes on information and knowledge.
Anasema kwenye Yeremia 3:15, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu,
In Jeremiah 3:15, said, I'll give you shepherds who please me,
watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu.
who will feed you information and knowledge.
Unaweza ukaona lengo la mtu kuwekwa juu ya madhabahu ni kushibisha watu maarifa na ufahamu.
You may say that the aim of someone on the altar is to make you full of knowledge and information.
Hilo ndilo jukumu la mtumishi, maarifa na ufahamu.
That's the purpose of a servant of God. Information and knowledge.
Maana yake maarifa na ufahamu, hizi ndizo mbawa za Mkristo kufly bila kustruggle kwenye maisha.
It means information and knowledge. These are the two wings of a Christian. To fly without struggling in life.
Maarifa na ufahamu,
Information and knowledge.
these are two wings to fly kwenye maisha.
Ni mbawa mbili za kupaa in life.
Mkristo mfugaji, Mkristo mfanyabiashara, Mkristo kiongozi wa nchi, mbawa za kuruka kwenye maisha ni maarifa na ufahamu.
No matter what you do, a businessman, a Christian leader, the wings to fly in life is information and knowledge.
So anasema nitawapeni ninyi wachungaji, sio watakaotengeneza dini, sio watakao kuchunga usitoke kanisani.
It says, I'll give you shepherds who will not make religion, who will stop you not to leave the church.
Huko ni kuacha majukumu yako.
That they are leaving their
Jukumu ulilopewa kama mtumishi sio kujua nani ambaye hajasali leo, nani amesali kwa Onesimo, nani hajasali kwa Onesimo leo.
responsibilities that you've been given is not to look at the attendance who went to Onesimo or not.
Jukumu letu ni kushibisha watu maarifa, kwa sababu maarifa ni chakula cha mtu wa ndani,
Your purpose is to give knowledge, because information is food for the inner man.
which means your spirit.
Roho yako.
Paulo, roho ya mtu ina majina mengi kwenye Biblia.
In the Bible, one spirit has many names.
Unapoona neno moyo kwenye Biblia, haizungumzii moyo huu unaopampu damu, anazungumzia roho.
When you see the word heart in the Bible, it doesn't talk of the biological heart. It talks of the spirit.
Paulo anamuita inward man,
Paul calls it mtu wa ndani.
Peter anamuita hidden man.
Peter calls him mtu aliyefichwa.
Hao wote wanamaanisha roho.
All of that means the spirit.
Sasa huyu mtu wa ndani, huyu mtu aliyefichwa, huyu anaitwa moyo, huyu ambaye ndiye real mimi, chakula chake ni maarifa, chakula chake ni ufahamu.
And now the inner man, that hidden man, that person called heart, that person who is the real you, his food is information. His food is knowledge.
Kwa hiyo unaweza ukagundua lengo la ibada ni kupewa maarifa.
You may see the purpose of service is to be given information.
Mahali ambako upati maarifa na ufahamu
Where you don't get information and knowledge is not the house of God.
sio nyumba ya Mungu, kwa sababu nyumba ya Mungu ni chuo, ni shule ya mtu wa Mungu, mtu wa ndani.
Because the house of God is an institution.
Kwa hiyo ibadani ni darasani kwa ajili ya mtu wa ndani.
Coming to service is class for inner man.
Ibadani ni darasani kwa ajili ya mtu wa ndani.
A church service is class for the inner man.
Ibadani ni darasani kwa ajili ya mtu wa ndani.
The teachings is a class for the inner man.
Tunapoenda vioni na mashuleni, tunaenda kumtrain huyu mtu wa nje,
When we go to schools, we go to train the outward man at the soul.
huyu anayeitwa nafsi. Tunapoenda shuleni, unafundishwa chemistry, biology, mathematics, unafundishwa Kiswahili, maarifa ya jamii, unafundishwa kusoma.
When we go to school, you are taught sciences. Kiswahili, you are taught to read.
Anayeelimishwa pale ni mtu wa nje.
The person being instructed is the outward man.
Sasa wewe sio nafsi,
And you are not the soul.
roho ndio wewe mwenyewe.
You are the spirit.
Anayeongeaga na Mungu ni roho yako.
The one that speaks with God is your spirit.
Kwa hiyo ibada ni mahali ambapo roho yako inatreniwa
So the church service is where your spirit is taught
namna ya kuishi maisha yaliyotukuka.
and how to live a glorious life.
Na elimu zote ni nzuri, lakini elimu inayomtrain mtu wa ndani ni ya muhimu kuliko mtu wa nje.
All other teachings is good. But the education that trains the inner man is more important than the outward man.
Ni ya muhimu kuliko mtu wa nje, kwa sababu watu wamesoma,
Is more important than the outward man. Because people have gone to school.
lakini majanga yametokea yet tumeshindwa kutatua.
We have got problems that we cannot solve.
Maana yake mtu wa nje ni limited, lakini mtu wa ndani si limited, ni limitless.
It means the outward man is limited. But the inward man is not limited. Hana mipaka.
Kwa hiyo roho yako haina ukomo.
So your spirit is not limited.
Kwa hiyo unafanya vema sana kutumia muda mtu wa ndani kufundishwa.
You may do good to use ample time for the inner man to be taught.
Unapofundishwa kompyuta, huyo ni mtu wa nje anafundishwa.
When you are taught computers, that's the outward man being taught.
Unaposomea kozi hii, faculty hii, chuo kile, shule hii, somo lile,
When you study a certain subject, a course,
maana yake miaka 18 uliotumia darasani, aliyekuwa anafundishwa ni mtu wa nje.
it means 18 years you've been in school. The one who was being taught is the outward man.
Lakini hatujatenga muda kwa ajili ya mtu wa ndani kutrainiwa, kwa sababu mtu wa ndani ndiye wa muhimu mno.
But we've not set aside time for the inner man to be instructed. Because the inner man is more important.
Mtu wa ndani ndiye mtu wa muhimu mno ambaye anaweza akasikia na kuona rohoni muda wote.
The inner man is more important. Who can hear and see in the spirit all time.
Ndio maana ukishamtrain mtu wa ndani, hata kama uko stendi katikati ya makelele, utamsikia mtu kama unavyonisikia kwenye maspika yako saa hii.
That's why once you train the inner man, no, even if you're in noise, you'll hear as you're hearing me now.
Na uwezo ukajiuliza, hivi ni Mungu au ni nani?
And you not ask yourself, is it God or...
Sauti ya Mungu ni halisi kama jinsia ya mtu ilivyo halisi.
God's voice is so real.
Kwa sababu you cannot question your gender.
Hauwezi ukaitilia mashaka jinsia yako.
Now when you start questioning his voice,
Ukianza kutilia mashaka sauti yake,
that's a proof that your inner man is weak.
inaonyesha kwamba mtu wako wa ndani ni mdhaifu.
Ukianza kuitilia shaka sauti ya Mungu, huo ni ushahidi kwamba mtu wako wa ndani hajawa trained.
When you start doubting the voice of God, it's proof that your inner man is not trained.
Kwa hiyo mafundisho ya ufunuo wa neno yanamtrain mtu wa ndani.
The teachings of the revelation of the word trains the inner man.
Ndio maana nasema nitawapeni ninyi wachungaji wangu watakaowalisha maarifa.
That's why it says, I'll give you shepherds who will feed you information.
Kulisha maana yake lengo ni kushibisha.
Feeding's purpose is to be full.
Kwa hiyo lazima tujae maarifa ili tuishi yale maisha tuliyokusudiwa kuishi na Mungu.
So we have to be filled with the knowledge so we can live a life purpose to us by God.
Anawaambia wanasheria
He tells the lawyers
kwenye Luka 11:52,
in Luke 11:52.
anasema mmepoteza funguo.
He says, you've lost the key.
Na hizo funguo ni maarifa.
And that key is the information.
Na kama Yesu mwenyewe anaweza kuyaita maarifa ufunguo, maana yake na maarifa huwezi ukazuilika.
If Jesus himself can call information key, it means with information you'll never be opposed.
Hiyo ndio focus ya Yesu.
This is the focus of Jesus.
Na maarifa huwezi ukazuilika.
With information, you'll not be opposed.
Na maarifa huwezi ukazuilika.
With information, you cannot be opposed.
So maarifa ni mbawa ambazo kwa hizo tunaweza tukaruka.
Information is the wing that through it we can fly.
Kwa hiyo maisha yanaweza yasiwe na mlima,
Life may have no mountain,
lakini kila ujinga wako wa kiroho ndio mlima wako.
but your spiritual foolishness is your mountain.
Kwa hiyo ujinga wako wa kiroho,
Your spiritual foolishness.
eneo lolote ambalo una struggle,
Anywhere you are struggling,
ni kwamba una ufahamu kidogo kuhusu ile eneo.
it means you have less information on that area.
Miaka kadhaa, let's say 2010,
2010,
nilikuwa nikiwa nahudumia watu kanisani,
I was ministering to people in church.
nilikuwa tu na kawezo ka kiroho
I had a level of spirituality
kakujua kwamba hapa kuna mtu ambaye kwenye kwapa ana kidonda.
to know that this person has a wound in the armpit.
Hapo ndo ilikuwa mwisho wangu.
That was my end.
Lakini kuna saa unaweza ukasema wewe pepo uliyekaa kwenye kwapa, na huyo mtu akakaa kimya.
But there's a time you can talk, you can say that you have a spirit,
Lakini baadaye nilivyoongezeka nikaongezeka kiroho, si tu kwamba nitajua kuna mtu mwenye kidonda kwenye kwapa, naweza kujua ni jinsia gani na anaitwa nani.
but when I increase spiritually, not only will I know the person has a wound, I will know the gender and even the person's name.
Kwa hiyo kadri unavyoongezeka kiroho, yule mtu wa ndani ana master huku nje.
The more you increase spiritually, the inner man masters the outward world.
Nafikiri hata tukiwa kwenye ule mfungo wa siku 5, haukuwa mfungo, ile prayer ya kutopanga viti,
And when we were praying recently,
nilisema ish kuhusu shingo, sijui shingo ama mguu wa mtu hapa.
I spoke of someone's neck or leg.
Nikasubiri, lakini yule mtu hakujitokeza.
I waited, the person didn't come out.
Amini, huwa sisemi mtu aje hapa mbele. It's very rare kusema. Yaani maana yake yule mtu hiyo nguvu haikumanifest.
That power did not manifest in the person.
Nikarudia kama mara 5 kwamba ninashindwa kutembea hapa madhabahuni, kuna mtu mwenye shida kwenye mguu.
I repeated like 5 times that this person who has a problem in the leg.
Ile nguvu ikakaa kimya ndani yake.
And that power in that person stayed silent.
Na mimi kwa sababu napenda kudemonstrate nguvu za Mungu, sikutaka kushuka madhabahuni kumfuata.
And because I love demonstrating the power of God, I didn't want to go down of the altar and follow.
Mimi huwa ninataka itiki huko huko, ili hata kama kuna mpagani hapa asiweze kutilia shaka.
I want the person to manifest where they are. So that if there's a pagan, the person be.
Nilipoendelea ile nguvu haikujidhihirisha, watu wachache watakumbuka waliokuwepo.
And still that power in the person did not manifest.
Baadaye nikasema huyo mtu anaitwa fulani.
Later on, I called the person by name.
Dada mmoja akalipuka kule.
There's a lady who manifested.
Maana yake kuna viwango vya kumwendea adui.
There are levels to approach the devil.
If you will not change your level,
Kama hutobadilika, ubadilisha viwango vyako, you'll not threaten the devil.
utamsumbua adui. Maana yake tunapaswa kukua kila siku.
We have to grow daily.
Ndio maana Biblia inasema tuukulie wokovu.
That's why the Bible says we have to nurture our Christianity.
Kwa hiyo kupokea wokovu sio final destination.
To receive salvation is not the end.
Kupokea wokovu ni kujiunga na marathon.
And receiving salvation is to be on the road.
Ni kuingia barabarani where you start to grow your salvation.
Unaanza kuikulia wokovu.
Kwa sababu kuna pepo alitajidhihirisha ndani ya mtu
Because there is an evil spirit in someone
bila kumention exactly.
who will not come out if you don't mention.
Ukisema tu uvimbe uvimbe,
If you don't, you just talk about a boy.
kuna mtu usipotamka jina la mbeba uvimbe, huyo pepo hawezi akafurukuta.
If you can't mention the person by name, the spirit will not But once you mention the person, that's a bullet that goes and he cannot escape it.
Lakini unapotaja jina la mtu, hiyo ni bullet inaenda na shabaha, hawezi akakwepa. Now, ninajua kila mtu anatamani hayo,
I know each one desires that.
lakini kabla ya kuisikia sauti ya Mungu, lazima ulisikie kwanza neno la Mungu.
Before hearing God's voice, you have to hear God's word.
That is very important.
Ni ya muhimu sana.
Ni aibu sana ufeli kulisikia neno lililoandikwa, then utake kusikia sauti ya direct.
It's a shame to fail hearing the word that's written, then you want to hear a direct voice.
Now, hearing God is not a special gift.
Kumsikia Mungu sio zawadi, sio karama.
Ni haki ya kila aliye mwana wa Mungu.
It's the right of each one that is a child of God.
Kwa mfano, baba yako na mama yako waliokuzaa,
For example, your parents who gave birth to you,
ukupata shida kusikia sauti ya mama yako.
you didn't struggle to hear the voice of your mother.
Ndio maana hata kwenye giza ukisikia sauti ya mama unasema mama yangu huyo.
That's why even in darkness you can recognize it.
Na Yesu alisema kondoo wangu wanaijua sauti yangu.
And Jesus said, "My sheep hear my voice."
So it's not really a special gift to hear from God.
Sio karama ya kipekee sana kuisikia sauti ya Mungu.
Hiyo ni haki ya kila anayesema Yesu ni Bwana.
It's the right of each one that calls Jesus Lord.
Now, kama neno la Mungu ni tamu,
Tena, if the word of God is sweet,
then tunahitaji kulipata kwa ufasaha.
so we need to get it rightfully.
Ndio maana nataka Jumatano tutumie muda na Roho Mtakatifu.
That's why on Wednesday we shall use time with the Holy Spirit.
Kwa sababu ninataka kila mtu aoperate kiungu.
I want each one to operate godly.
Ninataka kila mtu na Roho Mtakatifu awe mashosti na marafiki wa kawaida sana.
I want each one to be a best friend to the Holy Spirit.
Na hii itaanza kuyeyusha barafu za kidini.
And this will melt the religious ice.
Na kuna vitu Roho Mtakatifu atakapoanza kukufundisha, utaanza kujutia muda uliotumia kusikiliza vitu vya kidini.
There are things once the Holy Spirit starts teaching you, you'll regret the time you've spent in religion.
Kwa sababu kitu ambacho shetani amefanya kwenye madini yetu,
Because what the devil has done in our religion, he has separated us from the Holy Spirit, and we've remained with religion.
ametutenga na Roho Mtakatifu, alafu tumebaki na dini. Ndio maana leo nikikuuliza, ni lini kanisani kwenu mmefundishwa ujumbe wa Roho Mtakatifu?
That's why today if I ask you, when was the last time in your church you were taught about the Holy Spirit?
Nina uhakika hapa kuna watu wamefagia miaka miwili hawajasikia somo la Roho Mtakatifu kanisani.
I'm sure people here for 2 years they've not heard.
Ndio maana Wakristo hawajui chochote kuhusu Roho Mtakatifu, lakini wanajua kila kitu kuhusu mapepo.
That's why Christians don't have knowledge about the Holy Spirit. But they know everything about demons.
Na the moment unajaa taarifa za ulimwengu wa giza, lazima maisha yako yawe giza.
And each time you have information about the demonic world, your life will be dark.
So tunahitaji right information kwa ajili ya right living.
So we need maarifa maalum for the right life.
Kwa hiyo shetani ametutenga na Roho Mtakatifu, ametuachia dini kama political party where we fight for members, where we formulate doctrine
The devil has separated us from the Holy Spirit. And he left us religion kama chama ya kisiasa. Tunapotengeneza mapokeo to hold on to people.
ili tushikilie watu. Ndio maana mchungaji au mtumishi yuko tayari kwenda kinyume na neno la Mungu ili kuhakikisha hauendi pale relini kwa mtumishi fulani.
That's why a servant of God is ready to go against the word of God, to make sure you don't go to relini to a certain servant of God.
And that's why kila aliyeokoka anapaswa awe na Roho Mtakatifu na saa 24 asikie kutoka kwa baba yake.
Ndio maana each one that's born again must have the Holy Spirit. And 24 hours you should hear from your Father.
Otherwise tutapewa taarifa wrong, alafu tutateseka sana kwenye maisha, alafu baadaye tutaenda mbinguni.
Vingine, we shall be given a wrong information and we shall struggle in life. And later on we shall go to heaven.
Lakini rehearsal ya maisha ya mbinguni
But the rehearsal of heaven's life
inapaswa kuanzia hapa hapa.
has to start here.
So mbingu hapa hapa duniani inawezekana kwa ufunuo wa neno.
So heaven on earth is possible by the revelation of the word.
Mbingu hapa hapa duniani inawezekana kwa ufunuo wa neno.
Heaven on earth is possible with the revelation of the word.
Inawezekana kwa ufunuo wa neno.
It's possible with the revelation of the word.
Inawezekana kwa ufunuo wa neno.
It's possible with the revelation of the word.
Mbingu hapa hapa duniani inawezekana.
Heaven here on earth. It is very possible.
Ndio maana Yesu alisema hivi, he that has seen me has seen the Father.
That's what Jesus said. Yule aliyeniona amemwona Baba.
Maana yake Yesu alikuwa ni mbingu inayotembea hapa duniani.
Jesus was heaven walking on earth.
Kwa hiyo aliyeniona mimi Yesu ameshamuona Baba.
So whoever saw me, Jesus saw the Father.
Lakini the beautiful part of it is where Jesus said, as he is, so are we.
Kinachopendeza zaidi na aliposema Yesu, kama alivyo yeye Ndivyo tulivyo sisi.
Kama Baba alivyo, ndivyo na sisi tulivyo.
Just as the Father is, so are we.
Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 4:17, as he is, kama alivyo sasa hivi kule mbinguni.
In 1 John 4:17, kama alivyo Baba, As he is in heaven.
That scripture is not futuristic.
Hiyo andiko sio ya baadaye,
That is present continuous tense.
ni ya sasa.
As he is right now in his heaven,
Kama alivyo sasa hivi mbinguni,
so are we.
ndivyo tulivyo sisi.
Kwa hiyo kama Baba alivyo kule mbinguni, ndivyo na sisi tulivyo.
As the Father is in heaven, so are we.
Kwa hiyo sisi ni mbingu hapa duniani.
So we are heaven on earth.
Sasa ili tuweze kudhihirisha ili jina la huduma hapa,
For us to manifest the name of the ministry here, we need the revelation of the word.
tunahitaji ufunuo wa neno. Ndio maana ninawaomba kila siku na naomba nirudie tena.
That's why I will repeat this.
Kama una neema ya kujua kusoma na kuandika,
If you know how to read and write, have your exercise book.
kuwa na daftari maalum. Unapokuja ibadani njoo nalo.
When you come to the service, come with it.
Unaposikia Jumatano unafundisha karama za Roho Mtakatifu, wewe andika, hata kama uelewi andika.
When you come to on Wednesday, you just write.
Unaposikia ni Jumapili ushirika wa meza ya Bwana, unaposikia ni Jumamosi ushirika wa meza ya Bwana, just write.
When you hear of Sunday, Saturday, the Lord's table, wewe andika tu.
Wewe andika, kwa sababu mbingu duniani haitawezekanika kwako bila ufunuo wa neno.
Just write. Because heaven on earth will not be possible to you without the revelation of the word.
So ni kwa ufunuo wa neno tunaishi kama Baba hapa duniani.
It's through the revelation of the word we live as the Father here on earth.
Ni kwa ufunuo wa neno tunaishi kama Baba hapa duniani.
It's by the revelation of the word we live as the Father here on earth.
Last time I told you, sio maji yaliyotulia ndiyo yanayoponyesha,
Nilishawambia, it's not water that is calm that heals.
ni maji yaliyotibuliwa ndiyo yanayoponyesha.
It's the water that is shaken that heals.
Ndio maana kwenye lile birika
That's why in that bath,
wagonjwa walikuwa wanakaa pale, malaika, siku malaika ameshuka, sio kwamba walipona wote.
the sick were laying there. When the angel came, they were not healed, all of them.
Aliyefanikiwa kudumbukia right wakati maji yako bado active,
The one who could jump into the pool is the one that was healed.
huyo ndiye aliyepona. Kwa hiyo uponyaji haukutokea, ni hadi malaika ametibua.
Healing did not happen. It's until the angel came to move the water.
Sasa get this revelation.
Pata ufunuo huu.
Si kwamba malaika alishuka na uponyaji.
It's not that the angel came with healing. No.
Malaika alishuka tu kutibua.
The angel just came down to shake the water.
Maana yake uponyaji ulikuwa kwenye kile kisima au kwenye yale maji.
This means healing was in that pool.
Kumbuka wokovu unafananishwa na kisima.
Remember that salvation is like a well.
Kwenye Yohana 4:14 kama sijakosea.
In John 4:14,
Yesu alikutana yule mwanamke kwenye kisima.
Jesus met that lady in the well.
Akamwambia, mimi maji nitakao kupatia.
He told her, the water I shall give you.
Maana yake that was comparison.
Hiyo alikuwa anatofautisha.
Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa, that is salvation.
Hiyo ni wokovu.
Nataka unisikilize vizuri sana.
Hear me.
Sasa malaika aliposhuka hakushuka na dawa.
When the angel came down, he didn't come with medicine.
Maana yake maji, uponyaji ulikuwa kwenye yale maji.
Healing was in that water.
Lakini kwa kuwa maji yalikuwa yametulia, maana yake uponyaji ulikuwa umejificha kule ndani ya maji.
But because the water was calm, healing was hidden inside the water.
Kama naona unaweza kuchukua vijiko viwili vya sukari ukaweka kwenye kikombe chenye chai au maziwa.
As you can put sugar in a tea.
Usipo stir up, maana yake utakunywa chai ikiwa sukari imelala kule chini.
If you don't koroga, you'll not drink the water.
Sasa wale wagonjwa ili walazimu kumgoja malaika atibue uponyaji uliolala kule ndani.
And now those sick people, they had to wait for the angel to come and stir the water.
Sasa wokovu ni kisima cha maji ndani yetu.
Now salvation is a well of water inside of us.
Wokovu ni kisima cha maji ndani yetu.
Salvation is a well of water inside of us.
Wokovu ni kisima cha maji ndani yetu.
Salvation is a well of water inside of us.
Then Isaya 12, naomba nitafutie ile andiko linasema watachota maji kwenye kisima cha wokovu.
In Isaiah there's a scripture.
Ni Isaya 12. Hebu cheki Isaya 12 mstari wa kwanza au na wa pili pale. Anasema watachota maji kwenye kisima cha wokovu.
It says they shall get water from the pool of salvation.
Nafikiri ni Isaya 12. Anasema watachota maji kwenye kisima cha wokovu.
It says they shall fetch water from the well of salvation.
Pointi yangu, wokovu ni kisima cha maji.
My point is, salvation is a well of water.
Sasa ukishaelewa hilo, naomba ushikilie hili kwenye kichwa chako.
Once you understand that, I want to fix it in your head
Wagonjwa walikaa kwenye yale maji mpaka malaika aliposhuka kutibua.
that the sick people were in that water until the angel came down to stir it.
Malaika hakushuka na maji. Amina, hakushuka na maji.
The angel didn't come down with water, neither did he come out with medicine.
wala hakushuka na dawa. Yeye alishuka tu kutibua.
He just came to stir the water.
Kwa hiyo sio maji yaliyotulia ndiyo yaliyoponyesha,
So it's not as calm water that healed,
bali maji yaliyotibuliwa.
but water that was stirred.
Na wewe ndani yako kuna kisima cha wokovu.
Instead of you, you have the well of salvation.
Isaya 12:3.
Isaiah 12:3.
Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu.
With joy shall fetch water from the well of salvation.
Kumbe kuna kitu kinachoitwa kisima cha wokovu, ambao kwenye John 4:14 Yesu alikuwa anafanya comparison.
There is something called the well of salvation. In Yohana 4:14, Jesus was comparing.
Alimkuta mwanamke kwenye kisima cha kimwili cha maji.
He found a lady in the well.
Yesu akamwambia, unajua haya maji ya hichi kisima cha ngulelo mkinywa kiu inarudi kesho, lakini mimi nina kisima, wokovu nikikupa ni kisima ambacho maji yake hayakauki.
Jesus told her, if I give you water, it's a salvation.
Na hiyo Isaya 12:3 imethibitisha kwamba wokovu ni kisima cha maji.
And Isaiah 12:3, we see that salvation is a well.
Sasa naomba ushikilie pointi hii.
Get this point.
Sio maji yaliyotulia ndiyo yanayoponyesha, bali ni maji yaliyotibuliwa ndiyo yanayoponyesha.
It's not water that is calm that heals, but it is water that is stirred that heals.
Sasa ufunuo wa neno ni fimbo inayotibua.
Revelation of the word is a rod that stirs.
Kwa hiyo najua sasa hivi ndani yako ninatibua uponyaji, ninatibua vipawa, ninatibua unabii, ninatibua kumsikia Bwana.
So now you know that inside of you, I'm stirring healing. I'm stirring gifts. I'm stirring prophecy. I'm stirring hearing God.
So the right teaching of the word of God provokes what you carry on your inside.
Mafundisho halisi ya neno inatibua kile ulichokibeba ndani.
Remember, yale yote unayoyatamani yako ndani yako, lakini ni hadi malaika ameshuka atibue.
Kumbuka, all that you desire is inside of you. But it's until the angel comes down to stir them.
Na malaika anayetumika leo ni mtumishi anayesimama mbele yako.
And the angel used today is the servant standing before you.
Kwa hiyo sasa hivi ninachokifanya, ninatibua vitu ndani yako.
So right now what I'm doing, I'm stirring things inside of you.
Maanake mara baada ya mafundisho haya utamsikia Mungu direct and live.
Once after this teaching, you shall hear God directly.
Maanake mara baada ya mafundisho haya utaona rohoni direct and live.
After these teachings, you shall see spiritually.
Nikifundisha kuhusu msamaha wa dhambi, sifundishi kuitisha msamaha juu mbinguni.
If I teach about the forgiveness of sin, I'm not talking of calling for forgiveness.
Nikifundisha kuhusu Roho Mtakatifu, sifundishi Roho Mtakatifu ashuke.
When I teach of the Holy Spirit, I'm not saying the Holy Spirit come down.
Alishashuka na hata kaa ashuke milele yote.
He already came down.
Hayo ni maombi ya watu wasio na ufahamu.
These are prayers for people who lack knowledge.
So mafundisho sahihi yana kazi ya kutibua maji, kwa sababu si maji yaliyotulia ndio yanayoponyesha, ni maji yaliyotibuliwa.
So the right teachings, its purpose is to stir. Because it's not water that is calm that heals. It's water that is stirred up.
So mimi nasimama mbele yako kama malaika, alafu ninatibua ndani yako kwa mafundisho ya ufunuo.
So I stand before you as an angel, and I'm stirring inside of you through the teachings of the word.
Ndio maana kuna saa nikifundisha unashindwa kukaa kwenye kiti.
Because there's time when I teach, you can't sit down.
Kuna saa nikifundisha unatamani kuruka.
When I teach, you feel like jumping.
Kuna saa nikifundisha unatamani kunena kwa lugha.
When I teach, you feel like speaking in tongues.
Maana yake ndani yako kuna mgeuko unaendelea.
It means inside of you there's change.
Maana yake kisima kinachibuliwa.
The well is stirred.
So as I'm talking to you now, si tu uponyaji unachibuka ndani yako, lakini vipawa na karama vinakuwa provoked.
Ninavyoongea na wewe sasa, it's not only healing that is stirred, but gifts are being provoked, natibuliwa.
So ufunuo wa neno, ninaweza nisifanikiwe kukuwekea mkono, lakini sasa hivi natibua maji ya uponyaji.
Revelation of the word. I may not lay my hands on you, but now I'm stirring water of healing.
Kwa hiyo kuna mtu sasa hivi anapona bila hata yeye mwenyewe kujua.
Some are right now getting healed.
Ndio maana kwenye Luka 5:17 anasema na nguvu ilikuwepo wakati akifundisha.
That's why in Luke 5:17, it says there was power when he was teaching.
Luka 5:17, na nguvu ilikuwepo, si wakati akiomba, wakati akifundisha.
Luke 5:17. And there was power. Not when he was praying, when he was teaching.
So what gives a difference between a lecture and teaching is power.
Kinacholeta utofauti kati ya ni nguvu.
What differentiate church na lecture room ni power.
Kinachotofautisha darasa na kanisa ni nguvu.
Kwa sababu saa ya ufunuo wa neno ni saa ya power.
Because when it's for the revelation of the word, it's the time for power.
So as I'm talking to you now, you are getting empowered.
Ninavyoongea na wewe sasa, unawishwa.
Maana yake mafundisho huwa yanambadilishia msikilizaji viwango vya upako.
The teachings changes the listener's level of anointing.
Mafundisho ya ufunuo wa neno la Mungu.
Teachings of the revelation of the word.
Mafundisho ya ufunuo wa neno la Mungu.
Teachings of the revelation of the word.
Mafundisho ya ufunuo wa neno la Mungu huwa yanambadilishia msikilizaji viwango vya upako.
Teachings of the revelation of the word changes the levels of anointing for a listener.
Maana yake ni kwa neno la Mungu tunakuwa katika power.
It's through the word of God we grow in power.
Anasema na wakati akiwa anafundisha, nguvu ilikuwepo.
He says when he was teaching, there was power.
Hiyo nguvu ilikuwa inadondoka kwenye ule ufunuo.
That power was in that revelation.
Ndio maana Petro alipoenda kwenye nyumba ya Kornelio, wakati anachambua neno, Biblia inasema Roho Mtakatifu akadondoka juu ya wale waliokuwa wapagani, Gentiles.
That's why Peter, when he went to Cornelius' house, as he was teaching, the Bible says pagans received the Holy Spirit.
Hakuomba juu ya Roho Mtakatifu.
He didn't pray for the Holy Spirit.
Alipokuwa anashare neno na ile familia, na hawakuwa Wayahudi, walikuwa Gentiles, watu ambao si wa Israel.
Just as he was sharing the word of God, and they were not Jews. They were Gentiles, they were not Israelites.
Lakini alipokuwa anasema ufunuo wa neno, Roho Mtakatifu akadondoka juu yao.
But as he was telling the revelation of the word, the Holy Spirit came upon them.
Alafu Biblia inasema wakasikika wakiwa wananena kwa lugha.
And the Bible says that they started speaking in tongues.
Maana yake neno ni roho na roho ni neno.
This means the word is spirit and spirit is the word.
There is no way we can disconnect neno na Holy Spirit.
Hakuna namna tunaweza tukatenganisha neno na Roho Mtakatifu.
Kwa maana nyingine tunaweza tukasema neno ni Roho Mtakatifu katika fomu ya maandishi.
In other words, we can say that the word of God is the Holy Spirit in the written form.
Neno ni Roho Mtakatifu katika sura, katika muundo wa maandishi.
The word of God is the Holy Spirit in the written form.
Ndio maana anasema truth is sweet.
That's why I said ukweli ni tamu.
Nuru ni tamu.
Light is sweet.
Kama light ni tamu, tumeshathibitisha kwamba light ni neno la Mungu.
If light is sweet, we already saw that light is the word of God.
Na ndio maana kwenye Zaburi 119 mstari wa 135,
That's why in Psalms 119, 135,
David said the entrance of thy word gives light.
Daudi alisema kwamba neno la Mungu likiingia ndani mwako inaleta nuru.
Tuwekee hilo andiko kwa Kiingereza.
Give us the scripture in English.
Anasema the entrance of his word
Kwamba neno la Mungu linapoingia ndani mwako inakupa nuru.
gives you light. Sio kusoma neno, the entrance of his word.
Not reading the word. Neno la Mungu linapoingia ndani mwako.
Maana yake neno likiingia ndani yako, neno likiingia ndani yako ni nuru imeingia ndani yako.
When the word of God enters you, when the word of God enters inside of you, it's light that has entered.
Tumia translation ya kawaida. Neno likiingia ndani yako,
When the word of God goes inside of you, when the word of God enters inside of you,
neno likiingia ndani yako, mstari wa 30, neno likiingia ndani yako, maana yake ni nuru imeingia ndani yako.
when it enters inside of you, it means light has entered inside of you.
So kila unapopatiwa neno, maana yake umepatiwa nuru.
Each time you're given the word, it means you've been given light.
Ndio maana anasema neno lako ni tamu.
That's why it says your word is sweet.
Neno lako ni tamu.
Your word is sweet.
Ndio maana last time nilifundisha nikasema kati ya vitu ambavyo vinampa mtu speed kwenye maisha ni ufunuo wa neno.
That's why the other time I thought, things that give someone speed is the revelation of the word.
Kwa sababu the word of God imparts to you divine speed.
Neno la Mungu inakupa speed ya kiungu.
Kama neno la Mungu lina impart, linaingiza ndani ya mtu mwendo wa kiungu,
If the word of God imparts the divine speed in you,
then wakati wa neno ni wakati wa impartation.
the time of the word is the time of impartation.
Maana yake as I'm talking to you now, you are getting impartation of divine speed.
Ninapoongea na wewe sasa, unapata mwendo wa kiungu.
Kwa neno Mungu huingiza vitu vya kiungu ndani ya mtu.
It's through the word God puts divine things inside of someone.
Ezekiel 2:2.
Ezekiel 2:2.
Ezekiel 2:2.
Ezekiel 2:2.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia.
And when he spoke unto me, the Spirit entered me.
When he spoke to me, maana yake aliponifundisha neno, aliposema nami kuhusu neno la Mungu, then kitu kikaingia ndani yangu.
Aliponena nami. It means when he taught me the word. When he spoke to me about the word of God, something entered inside of me.
Maana yake transference, akahamishiwa vitu vya kiungu.
It means it was transferred divine things.
So
Teachings.
mafundisho ni usafiri wa kiroho unaoingiza vitu vya kiungu ndani ya mtu.
Teachings is a spiritual transportation that takes divine things to someone.
So teaching time is impartation time.
Muda wa mafundisho ni muda wa kupokea mambo ya kiungu.
Teaching time is impartation time.
Muda wa mafundisho ni muda wa kupokea vitu vya kiungu.
You want to be imparted?
Ndio nataka kupokea.
Then teaching inafaa.
You need teaching.
Kwa sababu saa ya mafundisho ni saa ya Roho Mtakatifu kuingiza vitu vyake ndani ya watu.
When it's time for teaching, it's the time of the Holy Spirit to impart you things.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia.
And when he spoke unto me, the Spirit entered me.
Maanake ukiwa unafundishwa neno la faida, roho ya faida itaingia ndani yako.
When you are given the profitable word, the spirit of profit shall enter you.
Ukiwa unafundishwa juu ya Roho Mtakatifu, then Roho Mtakatifu atatua ndani na juu ya maisha yako.
When you are taught about the Holy Spirit, the Holy Spirit shall come inside of you.
So neno la Mungu ni tamu.
So the Holy Spirit, the word is sweet.
Neno la Mungu ni tamu.
The word is sweet.
Tunaenda kushiriki meza ya Bwana.
We are going to partake of the Lord's table
Lakini tunaenda kushiriki tukiwa na revelation kwamba meza ya Bwana ni nuru.
with this revelation that the Lord's table is light.
Now let us talk about Holy Communion for a few minutes.
Tuongelee meza ya Bwana kwa dakika chache.
Meza ya Bwana ni nuru.
The Lord's table is light.
Kwa sababu mahali popote ambako meza ya Bwana inatumika, giza haliwezi likakaa.
Because wherever the Lord's table is, darkness can never dwell.
It is impossible. Kwa sababu meza ya Bwana is a platform of forensic light.
Haiwezekani. Because the Lord's table ni sehemu ya taa, ni nuru.
Kama meza ya Bwana ni mahali pa nuru,
If the Lord's table is a place of light,
chochote kisichofanana na nuru ndani yako kitaondoka automatic.
anything that is not as light inside of you will flee automatically.
So you cannot partake of his table na ukabaki na giza.
Huwezi ukashiriki meza yake and you remain with darkness.
Ndio maana Biblia inasema kwenye Wakorinto, huwezi ukashiriki meza ya Bwana na meza ya mashetani.
That's when Corinthians, you cannot partake the Lord's table with the table of Satan.
Maana yake meza ya Bwana ina nguvu kuliko meza ya adui,
The Lord's table is more powerful than the table of the devil.
na meza ya Bwana ni nuru.
And the Lord's table is light.
So kila unapo apply meza ya Bwana, maana yake umeapply nuru.
Each time you partake the Lord's table, it means you've applied light.
Kila unaposhiriki meza ya Bwana, kuna flash inawaka kwenye maisha yako,
Each time you partake the Lord's table, there's a flash that lightens your life.
kuna nuru inaachiliwa kwenye maisha yako.
There's light released on your life.
Huwezi ukashiriki meza ya Bwana kwa ufahamu na kwa ufunuo ukabaki kama ulivyo.
You cannot partake of the Lord's table with understanding and with revelation and remain the same.
So kila tunaposhiriki meza ya Bwana, something supernatural must happen, whether you feel it or not.
Each time we partake of the Lord's table, kuna kitu cha kiungu lazima kitokee. Uwe unakisikia au ukisikii.
Furthermore, we don't walk by feelings, because what you feel normally must fail.
Na hatutembei kwa hisia. Kwa sababu unachokisikia lazima kitafeli.
We walk by faith.
Tunatembea kwa imani.
Faith ni kumkubali Mungu kwenye neno lake bila kutegemea hisia,
Imani is believing God with his word.
wala hatuenendi kwa kureason, kwa sababu reasoning is a function of your flesh.
We don't go by reasoning, kwa kufikiri. Kwa sababu kufikiri ni matokeo ya mwili wako.
Sisi tunaenenda kwa imani.
We go by faith.
Ndio maana Wakorinto wa pili 5:7, we walk not by sight but by faith.
That's why in 2 Corinthians 5:17, hatutembei kwa macho lakini kwa imani.
Wakorinto wa pili 5:7.
2 Corinthians 5:7.
Sasa bila imani huwezi ukafaidi meza ya Bwana, kwa sababu ukiingia kwenye meza ya Bwana ukianza kureason, wewe ni mtu wa mwilini.
Without faith, you cannot profit the Lord's table. When you go into the Lord's table, if you start reasoning it, you are a fleshly person.
Ukienda kwenye meza ya Bwana ukisema mbona sijasikia kitu kimetokea, mbona sisikii, mbona si feel.
If you go to the Lord's table and you say, how come I didn't feel anything? I don't feel it.
Kama unaendeshwa na feelings, wewe ni mtu wa mwilini, maanake mwili umekutawala.
If you are driven with feelings, you are a fleshly person. It means that the flesh has overwhelmed you.
Kuendeshwa kwa imani ni kuiruhusu roho kutawala mwili.
We are driven by faith. It's allowing the spirit to overwhelm the body.
Now what is faith?
Imani ni nini?
Imani ni kumchukua Mungu kwenye neno lake.
Imani is taking God by his word.
Unamchukua Mungu kwenye neno lake.
You take God by his word.
Ni kumchukua Mungu kwenye neno lake.
Taking God by his word.
Now faith is a choice.
Imani ni uchaguzi.
Choose to believe
Chagua kuamini.
kwamba unapoenda kushiriki meza ya Bwana, maana yake umewasha full light na nuru ni tamu.
That when you're going to partake the Lord's table, it means you put on the full light and light is sweet.
Hebu chagua kuamini leo kwamba meza ya Bwana ni mahali pa nuru.
Choose to have faith today that the Lord's table is a place of light.
So mimi kushiriki meza ya Bwana, maana yake nimewasha full light.
So as I partake the Lord's table, it means I've put on a full light.
Hakuna giza litabaki kwenye system ya maisha yangu.
There is no darkness that shall remain in my life.
So kila tunaposhiriki meza ya Bwana, ninaomba tushiriki tukiwa na ufahamu.
Each time we partake of the Lord's table, I want us to partake with understanding.
You cannot partake the Holy Communion and remain the same.
Hauwezi ukashiriki meza ya Bwana na ukabaki vile vile.
Haijawahi kutokea.
It has never happened.
Haijawahi kutokea.
It has never happened.
Kuna mwalimu tuliwahi kufundisha naye, ilikuwa field
There's someone I taught with
shule ya sekondari Uyui, Tabora, Uyui.
in a secondary school.
Alikuwa na shida ya kansa.
He had a problem of cancer.
Nikanunua soda, nikamwambia hii ni damu ya Yesu, kunywa.
And I gave him a drink.
Akanywa, akatapika kiini cha yai cha njano.
I changed it to the Lord's table. He drank.
And that was the end ya cancer.
And he vomited something, and that was the end of cancer.
Sasa just imagine, Satan is too weak that we can defeat him hata kwa kutumia chai.
Fikiria. Shetani ni mdhaifu mno. Tunaweza tukampiga even through tea.
Meza ya Bwana, kuna mtu alikuwa anatazama jana, yuko nje ya Tanzania.
Someone will look at us yesterday out of Tanzania.
Ninachowaambieni Mungu ni shahidi na yeye ni shahidi.
What I'm telling you, it is true before God.
Jana tulikuwa tunashiriki meza ya Bwana, alikuwa anatufuatilia YouTube,
Yesterday we were partaking the Lord's table.
naye akashiriki.
He also partook through YouTube, just with water, with a bite.
Yeye alikuwa tu na maji na kabaiti, akaweka simu yake mbele yake, akachukua bite, akachukua na maji, akadondoka.
He put the phone before him. He took the bite and drink.
Akasema akasikia kama macho yanang'oka.
And he fell down. And he felt like eyes were coming out.
Baada ya pale ni mzima na najua sasa hivi ananitazama.
And after that, the person is healed.
Satan is too weak that we can defeat him hata kwa kutumia soda au maji.
Shetani ni mdhaifu mno. Tunaweza tukamshinda even through a soda or water.
Now in order to, ili tuweze kuprofit, kufaidi damu, I mean meza ya Bwana, we have to overcome demon la dini.
In order to profit the Lord's table, ni lazima tushinde pepo la dini.
Lazima tushinde pepo la dini.
We must conquer the demon of religion.
Lengo la kwanza Mungu kutoa meza ya Bwana
The first purpose of God giving the Lord's table is for victory.
ni kwa ajili ya ushindi. Kwa hiyo lengo la kwanza la kupewa meza ya Bwana ni silaha.
The first purpose of being given the Lord's table, it is a weapon.
Meza ya Bwana ni silaha.
The Lord's table is a weapon.
I know religion has corrupted our mind.
Najua dini imeharibu fahamu zetu.
Najua tumefundishwa miaka mingi na ni ngumu sana mimi kufuta hicho kitu.
We've been taught a lot and it's hard to erase that.
Na uongo ukishakaa muda mrefu huwa unapata nguvu kuliko hata kweli.
And when a lie remains for a long time, it becomes more powerful than truth.
Uongo wa miaka mingi ndani ya mtu huwa una nguvu kuliko kweli.
Lies of many years in someone has more power than truth.
Ndio maana kuna vitu nikihubiri nasema hapana, hapana.
That's why there are some things if I teach you refuse.
Kwa sababu kwenye dini umefundishwa miaka mingi sana.
Because you've been taught for so long in religion.
Now get this point.
Pata point hii.
Meza ya Bwana ni silaha.
The Lord's table, it is a weapon.
Lengo la kwanza la Mungu kutoa meza ya Bwana
The first purpose of God giving the Lord's table
ni kwa ajili ya vita.
is for war.
Meza ya Bwana ilitolewa kwa ajili ya vita na haikuanzia Agano Jipya.
The Lord's table was given for warfare. And it didn't start in the New Testament.
Kumbuka Agano la Kale ni kivuli, ni mfano wa kitu halisi tulicho nacho.
Remember, the Old Testament was the shadow of the New Testament.
So right from the Old Testament walianza kuonjeshwa kwa mbali na kwa mafumbo juu ya ushirika wa meza ya Bwana.
Kutokea Agano la Kale, they started partaking the Lord's table.
Na popote waliko apply meza ya Bwana, ushindi ulitokea.
And each time they partook of the Lord's table, they got victory.
Musa alipokuwa anachuana na Farao, pigo la nzige, pigo la wadudu hawa, pigo la vyura, pigo la giza, pigo la maji kubadilika rangi, Mungu alimwambia Musa, okay, nao tunaenda ku apply kitu cha mwisho.
When Moses was struggling with Pharaoh, God told Moses, we shall apply the last plague.
Maana yake Mungu alitaka kumwambia Musa hivi, Musa, mngekuwa kwenye Agano Jipya, mngetafuta maji ya matunda, mngenunua mkate, alafu mngeomba, alafu mngeshirikisha Israel.
God wanted to tell Moses this, that if you were in the New Testament, you should have looked for fruitful water and bought bread, would have prayed and partook of it.
Ila kwa kuwa mjaingia kwenye agano lingine, tafuteni mwanakondoo.
But because you are not yet in the New Testament, find a sheep.
Lakini huyu mwanakondoo alikuwa na sifa za Yesu.
But this sheep had the qualifications of Jesus.
Wakaambiwa mtafuteni mwanakondoo.
They were told to find a sheep.
Mngekuwa mmeshaingia kwenye agano jipya na Yesu ameshatua, msingetafuta kondoo hao wa kawaida.
If you were in the New Testament, you wouldn't look for an animal sheep.
Mngetafuta maji ya matunda, mngetafuta biskuti, mikate muiombee.
You'd have looked for water, bread, and pray for it.
Lakini kwa kuwa zamu ya Yesu bado, Mungu akamwambia Musa, tafuteni kondoo.
But because Jesus has not yet come, God told Moses, look for a sheep.
Maana yake kwa nini Mungu alimwambia tafute kondoo?
Why did he tell them to look for a sheep?
Kwa sababu Mungu na Musa wameapply giza, majipu, magonjwa, alafu bado Farao ameng'ang'ania.
Because God with Moses, they applied the darkness, the different problems. And still Pharaoh didn't want to release them.
Sasa Mungu akamwambia Musa, mimi Bwana nataka Israeli watoke.
Now God told Moses, I want the Israelites to be released.
Farao akamwambia Musa, baada ya Farao kuzidiwa locust, nzige wako mpaka ikulu, akamwambia basi Musa, nitawaruhusu muondoke, lakini msiondoke na watoto.
Pharaoh told Moses, after all the plagues, Pharaoh told them, okay, I'll release you, but don't go with your children.
Kwa sababu Farao alijua kwamba watoto ni Israeli ya kesho.
Because Pharaoh knew that the children are the Israelites of tomorrow.
Musa akamwambia hapana, hapana, hapana mzee, tutaondoka hadi na ng'ombe.
Moses said, no, we shall live even with animals.
Sasa Mungu akamwambia Musa, tafuta mfano wa Yesu, mwanakondoo mwanaume.
God told Moses, look for the image of Christ, a male sheep.
Number 2, asiye na mawaa.
Two, who doesn't have blemishes.
Huo ni mfano wa Yesu.
That's the example of Christ.
Akamtafuta kondoo mwanaume asiye na mawaa, wakamchinja saa 9.
He looked for a male sheep who doesn't have blemishes. They slaughtered him at 3 p.m.
Na Yesu alikata roho saa 9.
And Jesus died at 3 p.m.
Na Yesu alikuwa mwanaume asiye na mawaa wala hila.
And he was male Jesus, who didn't have blemishes nor spots.
Then kwenye kushiriki ule mwili wa ule mwanakondoo kwenye Agano la Kale, yeyote aliyekuwa Mwisraeli alishiriki.
As they were partaking in the Old Testament, any Jew partook.
Na kama kuna ambaye hakushiriki, maana yake hakutoka.
And if there was someone didn't partake, it means it wasn't released.
Kwa hiyo kila Mwisraeli, bila kujali umri, bila kujali bila kujali cheo, yeyote aliyekuwa utumwani, yeyote aliyekuwa mahali pa mateso, alimla yule mwana kondoo.
So each Jew, without looking at age, Without looking at gender, neither position. Each one was in slavery. Each one who was in problem ate that sheep.
Sasa kwa nini Mungu aliwashirikisha mfano wa meza?
Why did God give them the Lord to change their positions?
Ni ili kuwabadilishia nafasi. Maana yake meza ya Bwana inatubadilishia nafasi.
It means the Lord's table changes your position.
So Mungu alitaka kuwa reposition, awatoe kwenye utumwa, awaweke kwenye nafasi ya asali na maziwa.
God wanted to reposition them, to get them out of slavery and put them in the position of milk and honey.
Lakini ili watoke wote, lazima washiriki meza ya Bwana.
But for them to be released, all of them, they had to partake the Lord's table.
Unaweza kuniambia mbona hawakunywa damu?
You can say, how come they didn't drink the blood?
Kwa sababu kwa kipindi kile walifungwa kwamba uhai wa mnyama uko kwenye ile blood.
Because at that time they were bound. That the life of that animal was in the blood.
Kwa hiyo kila Mwisraeli akala.
So each Israel partook.
Maanake Musa angesema dada asile yule mwanakondoo, wasingetoka.
If Moses said the lady should not take, the lady will not be released.
Maanake kila tunaposhiriki meza ya Bwana kuna mahali tunatoka.
Each time we partake the Lord's table, there is somewhere we are released.
It has to be obvious.
Lazima kionekane halisi.
That does not need faith.
Hiyo haihitaji imani.
Inataka tu kujua.
It just needs you to know.
Hebu tufike tu mahali pa kujua.
Let's get to a level of just knowing.
Faith is for junior.
Imani ni kwa wale wachanga.
Understanding is for senior.
Uelewa ni kwa ajili ya watu wa juu.
Kwa sababu kwenye Daniel 11:32,
In Daniel 11:32, azungumzii imani.
he doesn't talk about faith. He says they that know their God shall do exploits. They that know their God.
Anasema wale wanaomjua Mungu wao watatenda makuu.
Kwa hiyo kuna level ya ufahamu.
There's a level of knowledge.
Usiteseke kuumia.
Don't struggle.
Just get to know.
Wewe ufahamu tu.
Kwa sababu kwa maarifa tutatenda makuu.
Because by information we shall do exploits.
So meza ya Bwana kwa maarifa itatenda makuu kwetu.
The Lord's table. With information shall do exploits unto us.
Just know, just know, just know, just know.
Wewe fahamu tu.
So kila tunaposhiriki meza ya Bwana, maana yake tunatoka.
Each time we partake the Lord's table, it means we come out.
Sasa kwenye Kutoka 11:1, Mungu akamwambia Musa, ase kuna pigo moja nitalileta.
Now in Exodus 11, God told Moses, there's a last plague I shall bring.
Ili pigo kwenye Kutoka 11:1, ili pigo linaitwa meza ya Bwana.
Exodus 11:1. This plague is called the Lord's table.
Lakini hili jina nitalitumia kwenye Agano Jipya.
But this name I shall use it in the New Testament.
Ili jina linaloitwa meza ya Bwana nitalitumia kule Ngulelo Mbingu Duniani.
This name, Lord's table, I shall use it in Ngulelo.
Ila ninyi tafuteni mwanakondoo mwenye mfano wa tabia za Yesu.
But you look for a sheep who has the qualities of Jesus Christ.
Na Musa hakikisha kila Mwisraeli anatoka.
And Moses made sure each Israelite was free.
Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado.
God told Moses there was the last plague.
Maanake kila unaposhiriki meza ya Bwana unampiga adui.
Each time you partake the Lord's table, you hit the devil.
Makasatabaye. Kila unaposhiriki meza ya Bwana unampiga adui.
Each time you partake of the Lord's table, you beat the devil.
Maanake kila unaposhiriki meza ya Bwana unamkumbusha shetani, nilishakupiga.
Each time you partake the Lord's table, you remind the devil that I already beat you.
Kila unaposhiriki meza ya Bwana unaukumbusha ulimwengu wa roho kwamba mimi nimeketishwa juu sana.
Each time you partake the Lord's table, you remind the spiritual realm that I'm seated high above.
As he is, so I am.
Kama alivyo ndivyo nilivyo.
I am seated together with him.
Nimeketishwa pamoja naye.
Far.
Juu sana.
So meza ya Bwana ni agano.
The Lord's table is a covenant.
Kila unaposhiriki unamuumiza adui.
Each time you partake it, you hurt the devil.
Hakuna Mwisraeli ambaye hakumla yule mwanakondoo.
There's no Israelite who didn't eat that sheep.
Sasa naomba uangalie.
Look at this.
Aliyekula yule mwanakondoo wa Musa, amri ilikuwa ni moja tu, awe Mwisraeli.
The one who ate the sheep of Moses, there was one commandment, that it should be an Israelite.
Maana yake Misri, Mtanzania angekula nothing.
This means that an Egyptian, a Tanzanian, nothing will happen.
Kwa hiyo qualification kwa mtu aliyekula meza ya Bwana alipaswa kuwa Mwisraeli.
Qualification for the one who ate the Lord's table had to be an Israelite.
Now, for you to understand New Testament, you have to understand Old Testament.
Ili uelewe Agano Jipya, lazima uelewe Agano la Kale.
Kwa sababu Yesu alianza kuzungumziwa kule.
Jesus started to be spoken about there.
Ukimsoma Yusufu utamuona Yesu ndani ya Yusufu.
When you read Joseph, you see Jesus.
Kwa sababu yote ilikuwa ni chochote kinachozungumziwa kwenye Agano la Kale kina point Yesu.
Everything spoken in the Old Testament points out to Jesus.
Ule mwamba ambao walikunywa maji kwenye Kutoka, ule mwamba ni Yesu.
The rock where they got water from, that rock is Jesus.
Kwenye Wakorintho Biblia imekuja kuweka wazi ni Yesu.
In Corinthians it said,
Yule nyoka wa shaba ambaye Musa alimuinua kule jangwani na yeyote aliyemtazama, Biblia imekuja kuweka wazi kwenye kitabu cha Yohana 3 kwamba yule nyoka wa shaba ni mfano wa Yesu.
that snake in the desert, in John it is explained as Jesus.
So chochote kilichofanyika kwenye Agano la Kale kinazungumzia Agano Jipya.
Anything that went on in the Old Testament speaks of the New Testament.
Wenzetu kwenda huku Egypt ni mfano wetu leo kwamba Misri ni duniani, alafu Kanaani kwenye asali na maziwa ni Ukristo.
When they went to Egypt, it's an example of us that Egypt is the world and Canaan is Christianity.
Kwa hiyo chochote kwenye Agano la Kale kinazungumzia Agano Jipya.
Everything the Old Testament speaks of the New Testament.
Kwa hiyo meza ya Bwana ilianzia kwenye Agano la Kale.
The Lord's table started in the Old Testament.
Sasa yeyote aliyeshiriki meza ya Bwana lazima alipaswa kuwa Mwisraeli.
Whoever partook of it had to be an Israelite.
Hawakuzungumzia umri.
They don't talk about age.
Sasa angalia jinsi mapepo yameingia makanisani.
Look how demons have entered the church.
Wanakuambia kama umeokoka huwezi ukashiriki meza ya Bwana kama hujabatizwa kwa maji mengi.
They tell you if you're born again, you cannot partake the Lord's table if you're not been baptized.
That is demonic.
Hiyo ni ya kipepo kabisa.
That's a teaching right from the pit of hell.
Ni mafundisho kutoka kuzimu.
Alafu kama watoto wasishiriki.
And that children should not partake.
Now get this point.
Pata point hii.
Meza ya Bwana ni ufunuo.
The Lord's table is a revelation.
Meza ya Bwana ni ufunuo.
The Lord's table is a revelation.
Kwa hiyo wanaofanya meza ya Bwana kidini, I don't blame them kwa sababu hawajakamata ufunuo.
The one who do the Lord's table religiously, si walaumu, because they didn't catch that revelation.
Meza ya Bwana ni revelation.
The Lord's table ni ufunuo.
Meza ya Bwana ni ufunuo.
The Lord's table is revelation.
Kama hujafunuliwa, tutazingatia madhehebu.
If you're not being revealed, you'll keep on the denomination.
Lutheran wanatumia na inawavusha.
Lutheran use it and they get.
Catholic wanatumia na inawavusha.
Catholic use it and they get victory.
Yet they don't undergo water baptism.
Lakini hawabatizwi.
So water baptism haijawahi kuwa kigezo cha kushiriki meza ya Bwana.
Kwa hiyo kubatizwa has never been a qualification to partake the Lord's table.
Na ili ujue kwamba shetani yuko kazini, hebu mfuate mchungaji wako baada ya ibada, mwambie, samahani mchungaji, naomba unipe kipande cha andiko.
And for you to know the devil is at work, after service follow your pastor. Tell him to give you a scripture.
Sio hata andiko, mwambie ka kipande ambako kanasema aliyebatizwa kwa maji mengi ndiye ashiriki meza ya Bwana.
Not a full scripture, just a part. Where it says whoever that is baptized should partake.
That is demonic teaching.
Hiyo ni mafundisho ya kipepo.
Shetani anajua kuna nini ndani ya meza ya Bwana.
The devil knows what is found in the Lord's table.
Ndio maana anataka tushiriki kama tuko kwenye buffet ya sherehe, tunachukua starter.
That's why I want us to partake as we're in the buffet.
Holy Communion sio starter.
Holy Communion is not a starter.
Meza ya Bwana ni ufunuo.
The Lord's table is revelation.
So yeyote ambaye ni Mwisrael anapaswa kushiriki meza ya Bwana kama ilivyokuwa kule kwa Musa.
Whoever is an Israelite has to partake the Lord's table, just as it was with Moses.
Musa alichothibitishiwa na Mungu, kila Mwisrael.
What Moses was taught by God, that each Israelite,
Sasa leo kwetu Israel maana yake ni Ukristo.
and for us Israel is Christianity.
Maana yake kila Mkristo, iwe ni Msabato, iwe ni Anglikana, iwe ni Lutheran, iwe ni Pentecoste, hayo majina mbinguni hayapo.
It means every Christian, whether it's whether Anglican, whether Lutheran, whether Pentecost, all those names are not in heaven.
Hayo majina tumeyatengeneza sisi, lakini kule mbinguni hayatambuliki.
We are the ones who have made up those names. But in heaven, they are not recognized.
So meza ya Bwana haihusiani na dini, haihusiani na dhehebu.
The Lord's table is not about religion. It's not about denomination.
Meza ya Bwana ni chakula cha miujiza.
The Lord's table is the food of miracles.
Meza ya Bwana ni chakula cha miujiza.
The Lord's table is the food of miracles.
Meza ya Bwana ni chakula cha miujiza.
The Lord's table is the food of miracles.
Niwekea andiko la Waebrania kwamba watoto walishiriki damu ikavunja nguvu za mauti.
In Hebrews, it talks about children partaking.
Na sitaki ushiriki meza tu ukiwa hapa.
I don't want you to partake the Lord's table.
Kule kwako shirikisha watu meza.
Not only here, but even at your house.
Familia yenu mnaweza mkashiriki meza pale sebuleni.
In your sitting room, you can partake with the family.
Paul did that.
Paulo alifanya.
Paulo alifanya hivyo.
Paul did that.
Walienda nyumba kwa nyumba.
They went whole house by house.
Na nyumba kwa nyumba hatuoni watoto wakiwekwa nje.
And we don't see children set aside.
Walishirikisha.
They partook.
Ndio maana kwenye Waebrania anasema, Waebrania 2:14, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili.
That's why in Hebrews Hebrews 2:14, that says because children partook of the blood and body, the Lord's table has no age.
Meza ya Bwana haina umri. Shetani anajua maana ya ushirika wa meza ya Bwana.
The Lord's table knows the meaning.
Ndio maana anatumia dini na madhehebu.
That's why he's using religion.
Ndio maana when unapokuwa mtumishi wa Mungu na ukalack connection na Roho Mtakatifu, ninawahurumia walioko chini yako.
That's why when you're a servant of God and you lack connection with the Holy Spirit, I pity those under you.
Ndio maana a man of God lazima awe muombaji kuliko yeyote aliyoko chini yake,
Ndio maana mtumishi wa Mungu has to be prayerful more than people under him,
ili muda wote awe connected.
so that each time you will be connected.
It will be an insult for you to pray more than me.
Itakuwa ni tusi for you, kwako kuomba zaidi yake ni tusi.
It's an insult. Na hata kama unaomba, nitahakikisha kuna mahali na kuzidi.
And even if you pray, I'll make sure I pray more than you.
Yaani nitakuvizia hata wakati umeenda kazini nitaomba.
I'll make sure even when you're at work, me, I'll pray.
Nitahakikisha hata wakati unaota ndoto basi mimi angalau naomba.
When you are dreaming, I will pray.
It is impossible for you to pray more than me.
Haiwezekani ukaomba zaidi yangu.
Japo ni vizuri, Lakini mkianza kuni overtake kimaombi,
But But it's good. But if you start overtaking me in prayer,
sintakuwa na jipya.
I will not have something new.
Nitaanza kurudi kwenye dini, nitaanza kurudi kwenye dini, nitaanza kurudi kwenye dini.
I'll start going back in religion.
Ushirika wa meza ya Bwana.
The Lord's table.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, hakuna watu ambao shetani amewafocus kama watoto.
Because children partook of the blood and The devil has really focused on children.
Sasa kama meza ya Bwana ni dawa,
If the Lord's table is medicine,
sijawahi kumsikia daktari akisema paracetamol watoto hawaruhusiwi, sindano haziruhusiwi kwa watoto.
I didn't hear a doctor saying that paracetamol, but the child is given also medicine.
Lakini mtoto naye anapewa kinga. Meza ya Bwana ni dawa.
The Lord's table is medicine.
Kwa hiyo lazima watoto nao wapewe dawa.
So children should be given medicine.
Meza ya Bwana ni ulinzi.
The Lord's table is protection.
Watoto wanawindwa na roho za mauti.
The children are attacked
Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili.
because children have partaken the blood and the body.
So the only qualification is your faith.
Sifa pekee ni imani yako.
Ukishaokoka, please shiriki meza ya Bwana.
Once you are born again, partake the Lord's table.
Na meza ya Bwana kwenye huduma yetu ni ufunuo.
The Lord's table in this ministry is revelation.
Kwa hiyo kama uelewi swala la watoto kushiriki meza ya Bwana, leave us alone.
If you don't understand about children partaking, wewe tuache.
Kama wewe unaamini ni hadi umebatizwa kwa maji mengi, maana yake ambaye hajabatizwa kwa maji mengi yeye anywe leshoro, si ndio maana yake?
If you think it's until you are baptized,
Maana yake basi tuwatengenezee uji ambao hajabatizwa kwa maji mengi.
those who are not baptized shall give you something else maybe.
That is a demonic teaching.
Hiyo ni mafundisho ya kipepo.
It has to be clear to every one of us that Holy Communion is a mystery.
Lazima kila mmoja ajue. Na meza ya Bwana ni siri, ni ufunuo,
It's a revelation. It's a miracle meal.
ni chakula cha kimiujiza.
Each time you partake of it,
Kila unapoishiriki,
miracle must come forth.
miujiza lazima vitokee.
Na leo utakapoenda kuishiriki meza ya Bwana, nuru itaachiliwa ndani yako.
And today when you shall partake, light shall be released in you.
Nuru itaachiliwa ndani yako.
Light shall be released in you.
Nuru itaachiliwa ndani yako.
Light shall be released in you.
Nuru itaachiliwa ndani yako.
Light shall be released in you.
Mtu pekee ambaye hatamla mwanakondoo hapa ni mtu ambaye hajaokoka.
The only person shall not partake of the sheep is someone who is not born again.
Lakini ukiokoka sasa hivi unafanyika haki hapo hapo, unafanyika Mwisraeli hapo hapo, then uko huru kushiriki.
But when you are born again now, you are made righteous right now. You become an Israelite right there. Then you are free to partake.
Haleluya. Isaya 27 mstari wa 6.
Isaiah 27:6.
Siku zijazo Yakobo atatia mizizi, Israeli atatoa maua na kuchipuka, nao watajaza uso wa ulimwengu matunda.
That God shall put root. Israel shall bring forth flowers and shall bring fruit, and they shall fill with fruits on the earth.
Huu ni unabii wako.
This is your prophecy.
Yamkini leo hauna kodi, yamkini leo hauna ada, lakini siku zijazo utatoa matunda, utatoa maua, utatoa biashara, utatoa kilimo, utatoa miradi, utatoa ajira, utatoa misaada, utatoa uchumi, utajaza ulimwengu miradi yako.
Today you may not have rent. You may not have school fees. But the future days, you shall give up. You shall spring forth. You shall spring forth business. You shall bring forth. You shall give employment. You shall give help. You shall give. You shall fill the earth.
Few days to come.
Siku zijazo.
So hold on.
Shikilia.
You are not poor.
Wewe si maskini.
You are not poor.
Wewe si maskini.
Mungu anasema siku zijazo utakuwa na kina kwenye uchumi.
The Lord says days to come. You shall have depth in finances.
Utakuwa rooted kwenye utajiri.
You will be rooted in wealth.
Utakuwa grounded kwenye uchele.
You will be grounded in abundance.
Utakuwa na mizizi kwenye biashara.
You shall be rooted in business.
Alafu utatoa maua, utatoa ajira, utatoa misaada, utatoa faida, utatoa ujenzi, utatoa miradi, utatoa ufadhili, alafu utachipuka tena siku zijazo.
Then you shall bring, you shall spring forth. You shall give help. You shall give profit. You shall give construction. You shall give project. You shall give help. And you shall spring forth again. Days to come.
Alafu anasema utajaza uso.
And he says, you shall fill the earth.
Sasa amesema utatoa.
He says, you shall give.
Amesema utatoa.
He says, you shall give.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Utatoa maana yake ni kitu kiko ndani yako.
It means it's inside of you.
Haijalishi hali yako ni mbaya namna gani saa hii,
It doesn't matter your current state.
lakini ndani ya kila mmoja wetu kuna mbegu ya ukuu.
But inside of each one, there's a seed of greatness.
I want you to get that point.
Pata pointi hii.
Ndani ya kila mmoja wetu, nilisema jana na naomba nirudie tena.
I want to repeat this.
Hata kama unalala kwenye mtaro,
Even if you sleep in a trench,
hata kama mguu wa kulia umevaa kanda mbili nyekundu, upande wa kushoto ni njano,
even if your cloth is weird,
leo yako haiwezi kaathiri kesho yako.
your today cannot affect your tomorrow.
The real picture of yours, Mungu ndiye anayo.
Picha halisi, God has it.
Maanake mapito yako hayawezi yakafuta unakoelekea.
Your tribulations cannot erase where you're going.
Mapito yako hayawezi yakafuta unakoelekea.
What you're going through cannot erase where you're headed.
Sasa kama ndani ya kila mmoja wetu kuna mbegu ya maongezeko, na haya maongezeko ni ya kujaza ulimwengu.
If inside of each one of us there's a seed of multiplication, and this multiplication is to fill the earth,
Maana yake you are too big.
it means wewe ni mkuu mno.
Maana yake you are not a local champion.
Wewe sio mshindi local.
Wewe sio local champion, kwa sababu ulimwengu.
You are not a local champion because it's for the world.
So kila mtu ana mbegu ya kuangaza kwenye eneo fulani.
Everyone has a seed to shine in an area.
Please, every one of us.
Kila moja wetu.
Every one of us.
Kila moja wetu.
Umesoma hujasoma?
Whether you've gone to school or not, you know yourself or not, even that mad person on the road,
Unajitambua haujitambui? Hata kama ni yule kichaa kule barabarani, ndani yake kuna mbegu ya kuangaza kwenye eneo fulani.
inside of him there's a seed to shine somewhere.
Sasa nataka nimalizie.
I want to finish.
Nguvu za giza kazi yake ni kufunika ulichobeba ili kisiongezeke na kukua.
Powers of darkness. Its work is to cover what you've carried so that you may not grow and be seen.
I will repeat.
Nitarudia.
Nguvu za giza kazi yake ni kufunika ulichobeba ili kisionekane, ili kisikue, ili kisiongezeke.
Powers of darkness, its work is to cover what you've carried so that you will not be seen, so that it doesn't grow, so that it doesn't multiply.
Ni ukweli ulio wazi kwamba kila mmoja wetu ana mbegu ya ukuu kwenye eneo fulani.
It is very true that each one of us has a seed of greatness in an area.
Lakini nguvu za giza kazi yake sasa
But powers of darkness
ni kuhakikisha ile mbegu ya ukuu ndani yako haikui, haiongezeki, wala haionekani.
ensures that that seed of greatness in you doesn't grow, doesn't multiply, that is not seen.
Ndio maana kuna mtu sasa hivi nikisema ndani yake kuna mbegu ya ukuu,
That's why if I tell someone you have a seed of greatness, he says maybe you've lost it.
anasema are you crazy? Mimi ni nani nani nini na nini, iko wapi hiyo mbegu?
Who am I? Where is that seed?
Kazi ya nguvu za giza ni kuhakikisha kilichopandwa na Mungu ndani yako hakigerminate, hakikui.
The work of powers of darkness is to make sure what has been planted by God in you doesn't germinate.
Na jana nilisema kikawaida kabisa, kimwili, ukiotesha mazao eneo lenye giza, ukuaji utakuwepo.
I said yesterday, physically, if you plant crops where there is darkness, there's be no growth.
Ndio maana utaona mmea unajaribu kupinda kutafuta nuru.
You see a plant looking for light.
Ndio maana watu wakilima mazao mahali huwa wanapruni ile miti ili mwanga upatikane kwa ajili ya ukuaji wa mimea au mazao.
That's why farmers, when they plant, they prune trees so that there will be light for the growth of the crops.
Hii ni kwa sababu kawaida ya giza ni kukwamisha ukuaji.
This is because what darkness does is to stop growth.
Hiyo ni kimwili kwenye mazingira yetu.
That is physically.
Sasa ukweli huo ni sawa kwenye ulimwengu wa roho.
And that truth is the same in the spiritual realm.
Kazi ya nguvu za giza, kazi ya nguvu za giza ni kuhakikisha ulichonacho hakiongezeki wala hakikui.
That the work of powers of darkness, the work of powers of darkness is to make sure whatever you have doesn't grow and multiply.
Ndio maana zao lililofunikwa na giza ni tofauti na zao ambalo liko sehemu ya wazi.
That's why a crop that has been covered is different of a crop that is in the open.
Ukuaji na maongezeko ni tofauti.
The growth and multiplication is different.
Kwa maana hiyo sasa, kilichopo ndani yako kinaweza kikacheleweshwa na nguvu za giza, kwa sababu giza huwa linazuia ukuaji.
This means what's inside of you can be delayed by powers of darkness. Because darkness stops growth.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu.
I don't know if you understand.
Sasa tunaenda kushiriki meza ya Bwana.
We are going to partake of the Lord's table.
Luka 24:30 mpaka 31.
Luke 24,
Luka 24:30 hadi 31.
Luke 24, 30 to 31.
Najua tumeongea mambo mengi sana, lakini kuna vitu vishikilie wakati tunaenda kwenye ushirika wa meza ya Bwana.
We've spoken a lot. I want you to catch this as we are about to partake.
Luka 24:30.
Luke 24:30.
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa.
When he sat with them, he brought out the bread. He blessed it. He cut it. And he gave them.
Now watch this.
Angalia here.
Alipokuwa nao mezani wakila chakula, huyu ni Yesu, alikuwa na majamaa.
He was with them as they ate food. This is Jesus. He was with his disciples.
Kama walikuwa chakulani, bila shaka sio kanisani.
It was not in church.
Sio kanisani.
Not in church.
Hapo ni nyumbani kwa mtu.
It was in someone's house.
Walipomaliza kula chakula, ni ugali, ni ndizi, ni wali, ni chochote, lakini kuna chakula walichokuwa wanakula cha kimwili.
There was physical food they were eating.
Baada ya kumaliza kile chakula cha kimwili, ugali,
After finishing the physical food, Jesus told them, wait.
Yesu akasema wait, ondoeni vyombo, chakula cha kawaida, ondoeni vyombo vyake.
Remove the physical meal.
Labda alikuwa na rasket, akatoa mkate, akabariki.
Maybe he had a bag. He brought out the bread. He blessed it.
Kubariki maana yake ni kuweka wakfu.
It means
Maana yake kama zilikuwa ni biskuti, Yesu akasema kuanzia sasa sio biskuti, ni mwili wangu mimi Kristo.
if they were biscuits, he changed them to be his body.
So you can see, meza ya Bwana haina limit, haina mipaka.
Unaweza ukaona. The Lord's table has no limits. Doesn't have limits.
Dini, jini la dini
Religion.
The demon of religion has put limits.
ndio limeweka mipaka kwamba Unashiriki nyumbani.
That how can you partake in at home?
Sisi tunashiriki mara moja kwa mwezi mbele ya askofu aliyeweka jiwe la uzinduzi.
We partake only once a month before the bishop.
Demon is at work.
Pepo liko kazini.
Mnashiriki meza bila kujiandaa.
You are partaking without preparing.
Mmejichunguza.
Did you check?
Wewe unayeniambia nijichunguze ni nyang'au mkuu.
You who's telling me to check myself, check yourself.
Tunashiriki kwa sababu ya Kristo.
We partake because of Christ.
Nobody has the qualification.
Hakuna mtu ambaye ana sifa.
The only qualification is Jesus Christ.
Sifa pekee ni Yesu Kristo.
The only qualification ni kuwa Mwisrael.
Sifa pekee is being a Jew.
Kitendo cha kuniambia nijichunguze, tayari wewe ni mkosa.
Telling me to check myself, that's wrong.
Did you know even the very air we breathe is full of sins?
Je, unajua? Hata hewa tunaopumua imejaa dhambi.
Kuna mtu sasa hivi ameuawa Ukraine, tumevuta hewa yake.
There's someone who was killed in Ukraine, we breathe.
This air is polluted, is full of sins.
Hii hewa imejaa dhambi.
Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kukwepa swala la kutostahili, ila kwa sababu ya Yesu Kristo, you and I tunastahili.
No one can escape. But because of Jesus, you and I, we deserve.
Sasa angalia, baada ya wao kula chakula cha kawaida, Yesu akatoa chakula kingine.
After they ate physical food, Jesus brought out another food.
Maana yake meza ya Bwana haina substitute.
It means the Lord's table has no substitute. Haina mbadala.
Meza ya Bwana haina mbadala.
The Lord's table has no substitute.
Huwezi ukasema tusishiriki Bwana leo, mimi nimeshiba sana leo.
You cannot say, no, I'm too full, I'll not partake.
Kwa sababu meza ya Bwana is a spiritual balanced diet.
The Lord's table Ni balanced diet ya kiroho.
Hata kama huku umejaa tumbo limekaa kama mzinga.
Even if you are so full,
Kwa sababu najua hapa kuna watu wenye karama za kula. Na sikuonee wivu kwa sababu ni karama. Roho Mtakatifu anagawa kwa kadri anavyotaka yeye. Kuna mtu mwenye uwezo wa kuferenga sio sinia moja.
someone can eat a lot.
Na hatukucheki kwa sababu umejaliwa.
We don't laugh at you.
Unayaweza yote katika Kristo. Kama vichana vya ndizi unaweza ukavisasambua na mbuzi akala ile maganda na akaacha. Ya. Unaweza kufanya mambo yote. Hata kama leo umeshiba katika kiwango hicho, bado tunahitaji ushirika wa meza ya Bwana.
Even if you are so full, we still need the Lord's table.
Kwa sababu angalia hapa kwa Yesu alipokuwa ameketi nao chakulani, anazungumzia ugali au pilau au nyama.
Look at what Jesus did. He sat with them eating physical food.
Baada ya wao kula kile chakula cha kawaida, akatoa chakula kingine.
After they ate physical food, he brought another food.
Maana yake meza ya Bwana si chakula cha kawaida.
It means the Lord's table is not a normal food.
Meza ya Bwana si chakula cha kawaida, kwa sababu kimebeba vitu ambavyo sio vya kawaida.
The Lord's table is not a normal food. It carries extraordinary things.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivi kuna mtu ananielewa? Kama meza ya Bwana ni chakula cha kawaida, tungeishia kwenye pilau, tungeishia tu kwenye zile nyama, tungeishia hata kama una neema ya kula bila kutafuna,
If the Lord's table is not an ordinary food, we would have remained in physical food or in the meat. Even if you can eat without chewing,
especially when it comes to rice.
like wali.
Hata kama umeshiba kwa kiasi gani, hakuna kitu kinachoweza kuchukua nafasi ya meza ya Bwana.
Even if you're so full, nothing can take the place of the Lord's table.
It's a spiritual balanced diet that gives you a balance in your life.
Ni balanced diet ya kiroho. That inachokupa nguvu.
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa.
When he sat with them eating, he brought out the bread. He blessed it. And he broke it. He gave them.
That is Jesus.
Huyo ndio Yesu.
Mstari 31.
31.
Yakafumbuliwa macho yao.
Their eyes were opened.
Maana yake macho yao yalikuwa yamefunikwa na giza.
It means their eyes were covered with darkness.
Walipokula mwili wa Kristo, giza likaondoka kwenye eneo la macho,
When they ate the Lord's table, darkness was removed from their eyes
kwa sababu waliwasha full light.
because they put on a full light.
So tunaenda kushiriki meza ya Bwana ili kuondoa giza kwenye eneo lako la ukuu.
We are going to partake the Lord's table to remove darkness in the area of greatness.
Sasa hold your point.
Get this point.
Naomba uishikilie kisawasawa hiyo point.
Get this point.
Tunaenda kushiriki meza ya Bwana ili kuondoa giza kwenye eneo lako la ukuu.
We are going to partake the Lord's table to remove darkness in the area of greatness.
Kwa sababu adui yuko very smart.
Because the devil is so smart.
Anaelekeza giza kwenye lile eneo lililobeba ukuu wako.
He It places darkness in that area that carries your greatness.
Na giza likikaa kwenye eneo fulani, ukuaji hautakuwepo kwa sababu ya giza, maongezeko hayatakuwepo kwa sababu ya giza.
And when darkness gets somewhere, there will be no growth in that area, no multiplication because of darkness.
Ndio maana mtu anayeenda kuvuna sehemu yenye giza hakuna kitakachotokea.
Because when you go to harvest where there was dark, you shall get nothing.
Anasema yakafumbuliwa macho yao.
Their eyes got opened.
Yakafumbuliwa macho yao.
Their eyes got opened.
Naona umefanya haraka kuleta. Yaani Ruth ameona nachelewesha, tulete, nataka tuondoe giza. Yaani amechafukwa na giza. Mimi sijamaliza kuhubiri alafu ameenda kuitoa, maana yake amechukia hilo giza na leo litaondoka katika jina la Yesu. Yaani maana yake you are talking too much. Tumeshaelewa, tupishe tushiriki meza ya Bwana. Yakafumbuliwa macho yao.
Their eyes got opened.
Macho yao yalifumbuliwa waliposhiriki meza ya Bwana.
Their eyes got opened when they partook of the Lord's table.
Maana yake meza ya Bwana imebeba nuru ya kuondoa kila giza.
The Lord's table carries light to remove every darkness.
Sasa hili giza liko kwa watoto, liko kwa wakaka, liko kwa wadada.
That darkness is in children, in brothers and sisters.
Hata wewe ambao unaamini umemkosea Mungu, hii damu ilitolewa kwa ajili yako, kwa ajili ya ondoleo.
Even you who think you've wronged God, the blood was given for the removal of your sin.
Hakuna sehemu Biblia inasema hivi, ukishagundua mienendo yako ni mibaya, wewe kunywa supu ya makongo.
There's no place the Bible says that once you see that you are bad, drink a soup.
Hajasema hivyo.
He didn't say that.
Still you need the blood.
Bado unahitaji damu.
Sasa kwenye hiyo 31 anasema yakafumbuliwa macho yao, yakafumbuliwa macho yao, yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua.
In 31, it says their eyes got open. Their eyes got open. Their eyes got open. And they recognized him.
Maana yake walikuwa mezani wanakula na Yesu, lakini walikuwa wamefunikwa na giza, hawakutambua.
They were eating with Jesus. But they were covered with darkness. They didn't recognize him.
Kazi ya nguvu za giza ni kumzuia mtu asione fursa.
The work of the powers of darkness is to stop someone to see opportunity.
Kazi ya nguvu za giza ni kumzuia mtu asione fursa.
What powers of darkness does is to stop you to see opportunity.
Kazi ya nguvu za giza ni kumfanya mtu asione fursa.
What powers of darkness does is to make someone not to see opportunities.
Just imagine sitting with Master Jesus, mmekula mmemaliza, alafu hawajamtambua kwamba huyu ni master.
Fikiria. Umekaa na Yesu. You've eaten, you finished, and still you didn't recognize him as But once they partook the Lord's table, they recognized him.
Lakini waliposhiriki meza ya Bwana wakamtambua, kwa sababu giza liliondoka.
Because darkness left them.
Utakaposhiriki meza ya Bwana, kuna fursa ya ufugaji, kuna fursa ya kilimo, kuna fursa ya biashara, kuna fursa ya kuwekeza, kuna fursa utaiweka mahali.
When you partake the Lord's table, there are opportunities you see. Opportunities of agriculture, opportunities of business, opportunities of investment, opportunities you see.
Kuna mtu atatoka hapa, wazo litamjia tu, what if nikiweka dry cleaner hapa?
There's someone who live here, get an idea. Jay, if I put a dry cleaner here, if I put a saloon here,
What if nikiweka saluni? What if nikiweka nani pale pharmacy?
what if I put a pharmacy here?
What if nikiweka mashine ya kusaga pale?
A mill.
What if nikiweka pale?
What if I do something?
Kazi ya nguvu za giza ni kufunika fahamu, usione fursa, usione fursa, usione fursa.
The work of powers of darkness is to cover your understanding for you not to see opportunities. For you not to see opportunities. For you not to see opportunities.
Ndio maana kuna saa waga kama vile unashtuka pap, kama naweza nikajaribu nani, naweza nikajaribu kitu fulani.
That's why there are times you get surprised. Now, oh, I can try something.
So nguvu za giza si tu kwamba zinazuia ukuaji na maongezeko, lakini pia zinazuia kutoona fursa,
Powers of darkness. Not only that it stops growth, but it makes you not to see opportunities.
kutoona fursa, kutoona fursa.
Not to see opportunities. Not to see opportunities.
Lakini meza ya Bwana ni nuru itakayoondoa giza kwenye eneo letu la ukuu, kwa sababu giza huwa linaelekezwa kwenye lile eneo muhimu sana.
The Lord's table is light that removes darkness in your area. Because darkness is taken in an important area.
Angalia shetani alivyo makini, hakuelekeza giza kwenye miguu yao, hakuelekeza giza kwenye mikono yao, hakuelekeza giza kwenye mdomo.
Look how the devil does. He doesn't direct darkness in their legs, not in their hands, not in their mouths.
Ndio maana walikula vibaya mno, lakini alielekeza kwenye eneo muhimu sana, eneo la macho.
That's why they ate well. But it took darkness in their eyes.
Wasiwe visionary, wasiwe na upeo, wasione mbali, wasione fursa.
So they don't be visions. They don't see. They don't see far. They do see opportunities.
Na eneo lolote la maisha yako ambalo giza limefunika, tunaenda kunywa nuru, tunaenda kula nuru.
Any area of your life where darkness is covered, we are going to drink light. We are going to eat light.
Na nuru ni tamu, kwa sababu Yohana 1:5, nayo nuru yang'aa gizani, nayo nuru yang'aa gizani, nayo nuru yang'aa gizani, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halijawahi kufaulu mbele ya nuru.
And light is sweet. Because in John 1:5, and light shines in darkness. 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 And darkness did not conquer before light.
Maana yake na nuru hii umeshashinda katika jina la Yesu.
With this light, you've won in Jesus' name.
Umeshashinda katika jina la Yesu.
You've already won in Jesus' name.
Umeshashinda katika jina la Yesu.
You've already won in Jesus' name.
So why are we going to partake of his table this evening?
Kwa nini tutashiriki meza ya Bwana jioni leo?
Kuondoa kila giza.
Kwenye eneo lako la ukuu.
To remove every area in the area of
Because every one of us has his area of greatness.
Kila mmoja wetu ana eneo la ukuu.
Sasa tutaelekeza hiyo nuru.
We are going to direct that
Eneo lolote la maisha yako lililofunikwa na giza, leo tutaachilia flash, tutapiga full light na nuru itang'aa na giza halitakuwepo tena.
any area of your life that is covered by Today we release the flash. We put full light. And light shall shine and there shall be no more darkness.
Tusimame juu, watoto wa Yesu Kristo.
Let's stand on our feet.
You are blessed, you are blessed, you are blessed.
Mmebarikiwa.
Naomba chukua dhabihu yako tafadhali.
Take your offering
Wakati wanatutolea meza.
as they bring the Lord's table.
Watu wengi hawana tabia ya kutoa sadaka hapa
Many people don't have the habit of giving the offering
kwa sababu wanaona Mwalimu Onesmo huwa ana shida.
because they see Mwalimu Onesmo is no problem.
Nyie mnategemea hizi shughuli zijiendeshe vipi?
How do you expect things to go on?
Sihitaji kukuambia matumizi yetu kwa wiki wala kwa mwezi,
I don't need to tell you our expenses weekly.
kwa sababu utasema ni uongo, huyu ni tapeli.
You may say that it's not true.
Tumwachie Bwana.
Let's leave it unto the Lord.
Lakini it is very important for you when you are blessed, remember to bless.
Ni muhimu sana unapobarikiwa, kumbuka kubariki.
Wakati unaiandaa dhabihu yako, endelea kusema nayo.
When you prepare your offering,
Kama wewe sio Israel, weka mkono juu.
if you are not an Israelite, put your hand up.
Kama wewe sio Muisrael, huwezi ukamla huyu mwanakondoo.
If you are not an Israelite, you cannot partake this sheep.
Ninaposema hivyo maana yake kama hujawahi kuokoka.
I mean, if you never got born again, raise your hand.
Inua mkono wako mmoja juu. Kama hujawahi kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naomba uweke mkono mmoja juu.
If you never received Christ as your Lord and Savior, raise your hand up so that you may conquer.
Ili uweze kushinda, lazima uwe upande wa ushindi.
You have to be on the side of victory.
Kuokoka ni kuingizwa upande wa ushindi.
A big born again is going to victory.
Weka mkono wako mmoja juu, usimwogope mtu yeyote, kwa sababu kuokoka ni kupokea msamaha wa milele.
Don't fear anyone. Raise your hand.
Wewe unataka kuokoka, weka mkono mmoja juu.
You will raise your hand if you want to be born again.
Thank you madam. Aha, sogea hapo mtu wa Mungu. Weka mkono juu, weka mkono juu. Naamini kila mtu anaongea na dhabihu yake.
I believe each one is speaking to his offering.
Weka mkono juu. Kuna mwingine wahudumu mtanisaidia kule overflow kule chini. Kama unataka kupokea msamaha,
If you want to receive,
unataka kuwa justified, cleansed, washed, forgiven, justified,
you want to be justified, usafishwe, uoshwe, usamehewe, ufanyiwe haki.
weka mkono juu.
Raise your hand.
Ninyi ambao mnataka kuokoka, hebu kwa kumaanisha na kwa sauti sema, Bwana Yesu, mimi ninakuamini kwa moyo wangu wote na ninakiri kwa kinywa changu kwamba wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
You want to be born again. Meaningfully say, Lord Jesus, I believe in you with all my heart. And I confess with my mouth that you, Jesus, you are Lord and Savior of my life.
Leo nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Today I receive you to be Lord and Savior of my life.
Asante kwa kunifanya haki.
Thank you for making me righteous.
Asante kwa kunisamehe.
Thank you for forgiving me.
Roho Mtakatifu, ninakupokea.
Holy Spirit, I receive you.
Yesu Kristo, nibatize katika Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu.
Jesus Christ, baptize me in your spirit, in your Holy Spirit, in Jesus' name.
You are blessed.
Umebarikiwa.
Hebu endelea kutoa dhabihu yako wakati waheshimiwa wanaanza kupita kwenye hao makundi.
Continue giving your offering as you receive the Lord's table.
Kesho wale watu waliotoa ahadi ya kununua ardhi, naomba mje niwaombee. Jumanne nikutane na wahudumu. Kama kuna bibi yeyote hapa ambaye anahitaji blanketi, naomba muone yule katibu wetu Mr. Buhaga. Kama kuna bibi kwenye huduma hii anahitaji blanketi, bibi au babu, bibi, babu, koko. Aha, huyu hapa, nenda pale, nenda pale. God bless you. Baada ya ibada wahudumu mtawapa maelezo wa bibi. Naomba tuanze kugawa hii dhabihu hapa, na ile kamati yetu itaanza kugawa kesho. Usije wakasema mbona mpaka leo dhabihu yetu iko hapa. Nafikiri kesho wataanza distribution kwa sababu walikuwa kwenye utafiti. So naomba nikumbushe, Jumanne ni ibada ya wahudumu saa 11, lakini kesho Jumatatu naomba nije kuomba na wale watu walioahidi hela ya kiwanja ili wakaipate kwa haraka haraka haraka. Haleluya. Kama utataka nichukue jina lako ili lije hapa tafadhali, baada ya ibada nitakuona hapa mbele. Sasa wahudumu, naomba mpite, angalia kushoto kulia, ukiona mtumishi mwenye mwili wa Kristo mwenye damu, naomba utapokea tafadhali.
You who's watching us, from where you're watching us from, you can prepare, you can take a soft drink, you can take a bite, declare it to be the Lord's table, the body of Christ and the blood of Jesus. And you join us by faith and you shall partake as well.
Hebu naomba nikusikie sasa kwamba hii ni nuru.
Speak now.
Naenda kuachilia hii nuru.
That I'm releasing this light.
Nenda kuachilia hii nuru kwenye eneo langu la ukuu lililofunikwa na giza.
I'm releasing this light in the area of my greatness that has been covered with darkness.
Kila giza lililofunika eneo lolote la maisha yangu, ninatamka kuondoa hilo giza kupitia meza ya Bwana.
Every darkness that has been covered, that has covered any area of my life, I declare to remove that.
Omba, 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 omba kwamba hii ni nuru, kwamba hii ni nuru, na naenda kuiachilia kuondoa kila giza. Lazima kila mtu aseme.
Speak now that this is light and I'm going to release it in any area of my greatness that has been covered by darkness. Through this light, I'm removing every darkness in my area of greatness. Pray in the mighty name of Jesus.
Kumbuka leo ni ushirika wa meza ya Bwana kama nuru dhidi ya giza.
Today's the Lord's table. Light against darkness.
Hii ni nuru, sio kimiminika.
This is light. It's not a liquid.
Hatuenendi kwa mwili, hatuenendi kwa feelings, kwa hisia, hatuenendi kwa akili, tunaenenda kwa imani.
We don't walk by, we don't go by feelings. We don't go by mind. We go by faith.
Kwa hiyo amini hii ni nuru.
So believe that this is light.
Amini meza ya Bwana ni nguvu
Believe the Lord's table is power
kwa ajili ya kuondoa kila giza, kwa ajili ya kuondoa kila giza, kwa ajili ya kuondoa kila giza.
to remove every darkness. To remove every darkness. To remove every darkness.
Makazakatakabaye, eneo lolote la maisha yangu, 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 eneo lolote la maisha yangu ambalo limefunikwa na giza, eneo lolote ambalo ukuaji umezuilika, eneo lolote ambalo maongezeko yamezuilika kwa sababu ya giza. Wewe giza uliyefunika mbegu yangu ya ukuu, wewe giza uliyefunika eneo langu la ukuu, la kuondoa wewe giza, la kuondoa wewe giza, la kuondoa wewe giza, la kuondoa wewe giza, la kuondoa kupitia meza ya Bwana. Hii ni nuru. Meza ya Bwana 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 ni nuru. Na iachilie hii nuru, na iachilie hii nuru kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la huduma, kwenye eneo la afya, kuondoa kila giza. Jesus, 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 Jesus. Naomba fanya haraka, mhudumu, fanya haraka, tuna huo muda tafadhali. Fanya haraka, fanya haraka, kila mtu apewe nuru yake mkononi. La kazakataba manderebosata mekesekete mantakabaye rapakazoko talamande lekezete mantakabaye rabazoko talamande lekezete mantakabaye rabakazoko talamande lekezete mantakabaye ramakazoko talamande lekezete mantakabaye rapakazoko talamande mantakabaye reboko sata jekete mantakabaye rakabaye lekezete mantakabaye ramakazoko talamande lekezete mantakabaye. Naondoa leo kila giza lililofunika eneo la ufahamu, eneo la uchumi, giza lolote. Baba, umesema kwenye neno lako kwamba hii nuru ni tamu, rakabasakata. Kuna nguvu kwenye meza ya Bwana. Hii ni nuru, hii meza ni nuru, hii meza ni taa, linachamka kila eneo la maisha yangu likaangaziwe, likaangaziwe. Eneo la ujenzi, eneo la ufugaji, eneo la biashara, eneo la ufugaji, likaangaziwe, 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 likaangaziwe kwa jina la Yesu.
Father,
Sema kwa jina la Yesu. Weka mbele yako namna hii. Sema hii ni nuru.
say this is light.
Wewe giza
You darkness
uliyefunika eneo langu la ukuu, nisiongezeke, nisikue, ninakuondoa leo kupitia hii nuru.
has covered my area of greatness. For do not to increase, not to grow. I remove you today through this light.
Wewe giza uliyetanda kwenye eneo langu la fedha, ninakuondoa leo kupitia meza.
You darkness who has covered my area of finances, I remove you today through the table.
Wewe giza uliyefunika eneo langu la biashara, la uchumi, eneo langu la ukuu, eneo langu la huduma, eneo langu la kampuni, eneo langu la taasisi, eneo langu la biashara, kila giza naliondoa leo kupitia hii meza.
You darkness who has covered my area of business and finances, my area of greatness, my area of ministry, my area of company, my area of institution, my area of business, every darkness, I remove it today through the Lord's table.
Hii meza ni nuru.
This table is light.
Huu sio mkate wa kawaida.
This is not normal bread.
Hii ni nuru katika umbo la mduara.
This is light.
Hiki sio kimiminika.
This is not a liquid.
Hii ni nuru katika umbo la kimiminika.
This is light in the form of liquid.
Ninainywa hii nuru ili kila giza lipate kuniachia kwenye eneo lolote la maisha yangu.
I drink this light so that every darkness will use me in any area of my life.
Naomba mega kunywa hiyo nuru.
Break it, eat that light.
Asante Roho Bwana.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Bwana.
Thank you, Holy Spirit.
Asante kwa hiyo nuru.
Thank you for this light.
Hebu sikae kimya, hebu sikae kimya. Sema hiyo nuru imeenda kwenye uchumi, imeenda kwenye hebu tamka ile maeneo ambayo unatamani nuru. Hebu tamka ile eneo ambalo unajua adui amefunika ukuu wako.
Declare.
Hebu anza kusema hii nuru imeenda, hii nuru imeenda, hii nuru imeenda, hii nuru imeenda, hii nuru niliyokula, hii nuru niliyokunywa imeenda kwenye uchumi, imeenda kwenye ujenzi, imeenda kwenye ufugaji, imeenda kwenye elimu, katika jina la Yesu Kristo. Naomba kabla hujaondoka, weka mikono miwili juu kwanza, tumshukuru Bwana wakati unaendelea kusema hivyo. Hebu sema nuru imeenda kwenye uzao wangu, kwenye uchumi, kwenye ufugaji.
The light has gone in my family, in my finances, in my livestock.
Baba, ninakushukuru.
Father, I thank you.
Naweka mikono miwili juu kukushukuru, maana hii nuru imesafiri kwenye ufugaji wangu, nuru imefika kwenye kilimo, nuru imefika kwenye ile biashara, nuru imefika kwenye ile ofisi, nuru imefika kwenye ule ufugaji, nuru imefika kwenye kile kilimo, nuru imefika kwenye ule uchumi, nuru imefika kwenye ule ufugaji, nuru imefika kwenye ile biashara, nuru imefika kwenye yale mawasiliano, nuru imefika kwenye ule uchumi, kwenye nyumba yangu, nuru imefika.
I raise my hands to thank you because this light has gone in my livestock. Light has gone in my agriculture. Light has gone in that business. Light has gone in that office. Light has gone in that livestock. Light has gone in that agriculture. Light has gone in that finances. Light has gone in that livestock. Light has gone in that business. Light has gone in that communication. Light has gone in that finances. In my house. Light has gone.
Baba, ninakushukuru jioni ya leo.
Father, I thank you this evening.
Baba, ninakushukuru, naweka mikono yangu juu, ninakushukuru, ninainua mikono yangu.
Father, I thank you. I raise my hands up and I thank you. I raise my hands.
Baba, ninakushukuru.
Father, I thank you.
Baba, ninakushukuru.
Father, I thank you.
Baba, ninakushukuru.
Father, I thank you.
Baba, ninakutukuza.
Father, I praise you.
Baba, ninakushukuru.
Father, I thank you.
Baba, ninakutukuza.
Father, I glorify you.
Baba, ninakushukuru.
Father, I thank you.
Baba, ninakuinua.
Father, I lift you.
Asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Baba, asante, umenifundisha sana, umenipa ufunuo neno, umeniinua kwa njia ya neno, umeniinua kwa njia ya neno, umeniinua, umenibadilisha jioni ya leo.
Thank you, Father. You've taught me a lot. You've given me revelation of the word. You've lifted me.
Nimelipokea neno lako na kushangilia kwa makofi ya juu. Thank you. Hii ni wiki yako ya baraka. Hii ni wiki yako ya ushindi. Nenda ukashinde, nenda ukafanikiwe, nenda ukastawi. Tukutane Jumatano kwenye darasa letu tujifunze kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu.